Maliza mwaka huu. Wakati unakula Krismasi,
Watamaliza
haleluya. Walisema utawahi fika mjini, maana yako umezaliwa vijijini, lakini unapanda ndege kwa jina la Yesu. Walisema haujawahi soma, hauna kisomo. Wakazani masomo ndio inasababisha mafanikio. Hata hayo masomo yanahitaji Mungu. Masomo hayajakamilika pasipo Mungu. Ipo siku yangu tu. Ipo siku yangu tu. Namtafuta. Sikia, before nimlete nabii wa Mungu. Sikia, before nimlete nabii wa Mungu, natafuta mtu ambaye amezaliwa kwenye kijiji, kasomea kwenye kijiji, akafanya kazi kwenye kijiji, akachumbiwa kwenye kijiji, akaolewa kwenye kijiji. Huyo mtu amezalia kwenye kijiji, watoto wake wanasoma kwenye kijiji. Huyo farao wa kijiji akuachilie kwa jina la Yesu. Nasema huyo farao wa kijiji akuachilie wewe. Haujanielewa? Nasema farao wa kijiji akuachilie kwa jina la Yesu. Unajua nabii mchungaji, wanasema ni kitu gani kizuri kinaweza toka? Ipo siku yangu tu na mimi haya nibarikiwe, nibarikiwe, nibarikiwe. Haya nibarikiwe, Yesu nibarikiwe, Yesu nibarikiwe, Baba ubarikiwe, haya ubarikiwe. Baba Baba, nibarikiwe, Baba niinuliwe, Baba niinuliwe. Yo yo yo, nibarikiwe, tena nibarikiwe, tena nibarikiwe. Yo yo yo, nibarikiwe, nibarikiwe, nibarikiwe. Yo yo yo, nibarikiwe. Nibarikiwe, nibarikiwe, Yesu nibarikiwe.
Amen.
Kisha nabii wa Mungu Prophet Nuhu all the way from Burundi, from Burundi.
Reka dukomere amashyi menshi Imana. Mnaweza mkaketi.
Bwana Yesu iwe pamoja nanyi.
Ni n'umunsi wa gatatu
Hii ni siku ya tatu
mbana namwe.
nikiwa pamoja nanyi.
Ndashimira Imana
Nashukuru Mungu
ikomeje gukora ibyayo.
Bwana anaendelea kutenda mambo yake.
Mbega ni bande iki gikorane kiriko kirahezagira?
Jamani, mkutano inaendelea kutubariki.
Muduze ibiganza abantu muriko muraheza.
Inua mikono yako watu mnatazama.
Amen.
Amen.
Ndashimira Prophet Sam
Ama namshukuru Prophet Samuel
ubwo kunyizera akampa igicaniro ndagihagarareko.
kwa kuweza kuniamini na kuweza kuniruhusu nikanyage kwenye madhabahu haya.
Imana imuhezagire n'umuryango.
Mungu anibariki pamoja na jamii yangu. Si nyinyi si jamii yangu?
Ko mutavuga ngo amen.
Semeni amen mzuri.
Ngiriwe umugisha wo gutanga uyu munsi hakiri kare,
Nimekuwa na baraka kuweza kuanza leo ikiwa mapema.
sinza guteba,
Sitakawia.
ndashaka ko dusenga.
Nataka tuweze kuomba.
Mbega amasengesho ariko arakora.
Jamani, maombi yanafanya kazi.
Hari abantu bafise ibimenyetso,
Kuna watu wako na ushuhuda.
ibintu bitavasanye sindabibamo,
Mama ambaye hayaonekani, hayaendi mbele, mimi siwezi kaa ndani.
hayaendi mbele. Aha,
I'm coming.
reka dusome igitabo cy'umuhanuzi witwa Zakariya,
Wacha tuweze kusoma katika kitabu cha nabii ambaye anaitwa Ezekiel.
Zekariya,
Ezekiel.
hapana Ezekiel, Zakaria.
Oh, Zakaria. Oh, Zakaria.
Okay.
Zekaria ndio hiyo.
Yeah.
Ndio hiyo
Igice cya 4
pale 4 chapter 4
umurongo wa 6
aya yake ya 6.
dusome.
Wacha tusome. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si wala oh my goodness. Aha. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Nayo majambo nshaka ko tuganira,
Haya ndio maneno nataka tuweze kuongea.
ntafise ibintu byinshi byo kuvuga,
Sinaga mambo mengi ya kunena,
ariko nshaka Imana gukora.
lakini nataka Mungu afanye kazi yake.
Imana ishimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ejo twaraganiriye,
Jana tuliweza kunena pamoja,
tuganira ku ijambo rivuga kubaka ubumwe bwacu n'Imana.
tuliweza kunena katika topic ya kuweza kuweka uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu sawa.
Twabonye ko iyo ubumwe bwacu n'Imana buhagaze neza,
Tuliweza kuona umoja wetu ukisimama sawa pamoja na Mwenyezi Mungu.
ntabwo twirirwa tuvuga,
Huwa hatushindi tukisema,
Imana ubwayo irahaguruka igakora.
Mungu mwenyewe anasimama na anatenda.
Amen.
Amen.
Abakristo benshi ntibazi ikibazana mu rusengero,
Wakristo wengi hawajui basi jambo linalowaleta kanisani.
naho bicaye
Hata pale ambapo wameketi huwa hawajui.
ntaho baba bazi, n'uwo bicaye imbere
Hata yule ambaye ameketi mbele yake hamjui.
ntaho bazi. Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Akenshi icyo mutega amatwi
Wakati mwingi mnachotegea masikio
si cyo kiba cyabazanye.
sio kila ambacho kinakuwa kimewaleta.
Akenshi icyo mushaka
Wakati mwingi kile mnataka sio kile ambacho mnaitamani.
si cyo muba mukeneye. Niyo mpamvu muzobona mu masengesho
Ndio maana utatizama katika maombi
usanga tutabona umwimbu twakagombye gukuramo.
unapata hatupati majawabu zile ambazo tulikuwa tunastahili kupata.
Tumenya Imana,
Kwa sababu tukijua Mungu
tukamenya no gukora kwayo,
na tukijua utendaji wake na tujue jinsi anavyotenda, maisha yako yatabadilika.
tukamenya n'uko ikora, ubuzima bwacu bwohera, ubuzima bwawe nta n'iminota ibiri bwomara.
Maisha yako inaweza badilika. Hata kuna wiki mbili inaweza.
Muriko muranyumva?
Lakini mnanisikiza? Na mjue mimi ni chuma, niko hapa, nikuona ushaute amen. Ngoja. Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Ndashaka rero kuvuga iki?
Nataka kusema jambo gani?
Umukristo yakagombye kumenya
Mkristo anapaswa kujua yule ambaye aliamini
uwo yizeye, akamenya n'ubushobozi bwiwe,
na akatambua uwezo wake na akajua venye anafanya kazi.
akamenya n'uko akora. Nagira mbabwire ko Imana idukunda kuruta uko twebwe twikunda.
Nataka niwaambie, Mungu anatupenda kuliko jinsi tunavyofikiria.
Umugambi Imana igufiseho uruta uwo wowe wiyumvira.
Ule mpango Mungu alionao juu yako ni zaidi ya ile ambayo unawaza.
Ibyo Imana ishaka kugukorera biruta ibyo wiyumvira.
Mungu yale ambayo anataka kutenda juu yako ni zaidi ya yale ambayo
Yakubika.
Ambia mwenzako ya kwamba yale maneno ndio Mungu aliweza kukueleza.
Mubwire ngo mu Mana hariho ibintu binyegeje,
Mwambie ndani ya Mungu na mama ambaye amekaribia.
kandi ibyo ni wowe babiteguriye.
Na tena hayo ni mali Mungu ambaye anaweza kuandaa.
Abavyumvise bavuge ngo amen.
Wale ambao wamesikia semeni amen.
Mugoroba nje kukubwira ngo si inkomezi zawe,
Jioni njema leo nataka nikwambie sio kwa nguvu zako.
ariko ngira ndagutahuza inkomezi,
Nataka nikwambie uwezo.
ngira ndakumvisha inkomezi,
Nataka nikujulishe nguvu.
ngira ndaguhishurira inkomezi zigira zikora ibyo utari kuriyumvira,
Nataka nikufichulie nguvu zile ambazo zinaweza tenda kila ambacho huwezi ukaamini.
ngira ndaguhishurire inkomezi ziri ahantu udatekereza.
Nataka nikufichulie zile nguvu ambazo zimefichwa pale huwezi ukafikiria.
Uvyizeye wovuga ngo amen.
Ukiwa unaamini sema amina.
Unajua mchungaji,
Yes baba.
akenshi
Wakati mwingi
dutunze abakristo
tumeweka Wakristo
batazi icyabazanye mu rusengero.
ambao hawajui ni kitu kipi kimewaleta kanisani.
Hari umugabo umwe yigeze asaba lift,
Kuna mwanaume mmoja aliweza kumwomba lift.
asaba lift umuntu
Aliweza kuomba mtu mwingine lift.
yari ikamyo.
Ilikuwa ni lori.
Uwo mugabo yari yikoreye umuzigo munini,
Na huyo mwanaume alikuwa amebeba mzigo mzito.
yuriye bamuhaye lift,
Wakati alipanda juu ya lori na aliendelea kubeba mizigo.
aca guma yikoreye wa muzigo. Batwara imodoka,
Dereva akaendesha gari, bado jamaa amebeba mzigo juu ya lori.
umugabo yikoreye umuzigo. Bageze aho bajya
Wakati walifika pale wanaenda,
baramubaza bati kubera iki
waliweza kumuuliza, mbona umeendelea kubeba mizigo na tumekubeba kwa gari?
wagumye wikoreye kandi twaguhaye? Aravuga ngo njye nibagije ko mwahaye lift njyewe.
Aliweza kusema, mimi niliona mmepatia mimi lifti.
Rero n'abakristo benshi
Sasa na Wakristo wengi wa mahali wanaishi,
aho baba ubuzima binjiyemo
maisha waliweza kuingia,
ntibarakabutahura.
hawajafahamu.
Mw'abakristo mwe,
Nyinyi Wakristo,
birashoboka ko ibyo ndiko ndavuga atari bishyashya mu matwi yanyu,
huenda mambo ninayozungumza sio mageni katika masikio yenu, lakini huyu Mungu mliweza kumwamini, huyu Mungu ambaye tumemfuata
ariko iyi Mana mwizeye, iyi Mana dukurikira, iyi Mana yatumye ufata ati kukaza muri iki gikorano,
ni Mungu amesababisha uchukue taksi ukuje mahali hapa.
ni Imana ishoboye byose,
Ni Mungu anaweza yote.
ni Imana itananirwa ikintu na kimwe.
Ni Mungu ambaye hashindwi neno lolote.
Bibiliya iravuga ngo ni ishyira ikuzimu
Biblia inasema kwamba yeye ndiye anaweka kuzimu na yeye ndiye anatoa.
kandi igakurayo. Bibiliya iravuga ngo ni imanura kandi ikaduza.
Biblia inasema yeye ndiye anashusha na yeye ndiye anainua.
Nagira ngo utangarize ngo ukwiye kwizera ko nta kintu na kimwe
Nataka nikutangazie kwamba unapaswa kuamini hakuna kitu hata moja Mungu hawezi tenda.
Imana idashoboye, nta kintu na kimwe Imana idashoboye,
Hakuna kitu hata moja Mungu hawezi tenda.
nta kintu na kimwe Imana idashoboye.
Hakuna kitu hata moja Mungu hawezi.
Haleluya!
Haleluya.
Naona mko hapa,
Jamani, mko hapa?
nibaza ko muri hano.
Mko hapa? Muonyeshe mko hapa.
Nta kintu na kimwe
Hakuna kitu hata moja Mungu hawezi.
Imana idashoboye. Nasenganye n'umumama,
Weza kuomba pamoja na mama.
ubu tuvugana uwo mama ni umupasiteri muri Canada.
Hivi tunavyoongea, huyo mama sasa ni pastor kule Canada.
Duhura yari yarimosheje imishatsi asigara ari igipara
Wakati tulipatana alikuwa amenyoa basi nywele zote na akabaki kiparangoto kwa sababu ya huzuni.
kubera umubabaro. Yakoze mariage, bamurogera muri mariage.
Alifanya harusi na waliweza kumrogea katika harusi yake.
Iryo joro bamwambika house, bamwambika umutwe w'ingurube.
Hiyo usiku aliweza kumvalisha kichwa cha nguruwe.
Iminsi yose umugabo yamubona
Wakati wote mzee wake akimtazama,
yabona ari ingurube. Umugore mwiza muremure ubyibushye.
Alikuwa mwanamke mzuri mwenye umbo kali, yani mrefu, ameumbwa akaumbika.
Abantu babaye mu Rwanda,
Watu walitoka kule Rwanda,
abantu bita abakonyine barabazi ko baba beza,
watu wanaitwa Wakonyina, watu wanajulikana, wanakuwa wazuri,
bakunda kuba abagore barebare
wanakuwa mama warefu, yani wako na umbo na wale wako yako sawa.
bateye neza basa neza. Uwo mudamu yasa neza,
Wewe mwanamke alikuwa mzuri,
umubonye hanze
ukimwona nje alikuwa mzuri kabisa.
yasa neza. Tujye tuvuga ngo abeza
Tuwe tukisema wema wazuri, mjue ya kwamba tukisema wazuri hata wabaya wapo, kwa sababu Mungu
Mubyumve, burya n'ababi babaho, kuko Imana, ku Mana yo twese turi amashurwe.
ni Mungu. Yaani katika Mungu si sote tuko maua.
Nta muntu mubi ku Mana abaho, ariko kuri aya maso twe twakora turabona ibyiza tukabona n'ibibi.
Hakuna mtu mbaya mbele za Mungu, lakini katika macho ya mwanadamu sisi tunaona mabaya na tunaona mema.
Yarateguye,
Basi aliweza kuandaa, alikuwa mzuri katika hizo nyakati.
yari mwiza. Muri ibyo bihe twaje guhura njyewe amaze imyaka 15 hano,
Tuliweza kupatana naye akiwa amekaa miaka 15 katika ndoa yake.
tuhura umugabo yarageze igihe aramuta.
Tuliweza kupatana ya kwamba ilifika pahali mzee akaweza kumtupa.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Igihe cyose yamubona
Wakati wote alikuwa anamtazama, alikuwa anamwona nguruwe.
yabona ari ingurube, niyo yashyiraho make-up ingana
Hata kipaka makeup inatoshanaje,
yaramureba akabona ari ingurube.
alikuwa anamwona, anaona nguruwe.
Aragenda baramusengera,
Alienda akaombewa,
asengerwa n'abakozi b'Imana bakomeye,
akaombewa na watumishi wa Bwana waliopakwa mafuta.
abo bitwa ba Gitwaza, ba Masasu,
Kuna wale ambao wanajulikana umaarufu wao kule wanaitwa Kitwaza na Masasu, wale wa mapasta wakubwa kubwa mahali pale.
abapasitori bakuba. Twe tuba tukiri bato, nta n'abatuzi, ntibatuzi.
Wengine hapa tunakuwa ni wadogo wadogo, wengine hata tujajulikana.
Kandi niko bakoresha amavuta, bavuga ko ari amavuta. Urumva abantu b'iki gihe bareba igihagararo.
Yaani unaona wale wanasemaga ni mafuta, lakini watu wa leo wanatazamaga mfano ya mtu.
Abo bantu rero bari baramusengeye,
So wale watu walikuwa wamemuombea na waliweza kuchoka.
bagera igihe byabo. Akenshi abakristo iyo abuze Imana hano muri Redeemed
Wakati mwingi wa Kristo, wakati amekosa Mungu hapa Redeemed, huwa anakimbia.
arirukanka, si nuko aba yayibuze,
Sio kwamba anakuanga amekosa Mungu, bali anachoka.
ahubwo araruha, akavuga ati: "Porofesi Ruzindura nta kihanura,
Anasema siku hizi Prophet Mziguro hatabiri tena, hana mafuta kwa sababu ya huzuni.
nta mavuta afise," kubera umubabaro. Nawe yari yarimutse mu mashengero menshi.
So naye yule mama alikuwa amekimbia makanisa mengi, aliweza kupatana na mtumishi.
Tuza guhura, mwibuke ndiko ndavuga imbaraga z'Imana.
Ukumbuke nasema nguvu za Mwenyezi Mungu.
Birashoboka ko hari ikintu cyakunaniye,
Huenda kuna kitu kiliweza kukwama, kuombea miaka kijatendeka.
hari n'icyo usengeye imyaka nticyakunda, hari n'icyo wasengewe n'abakozi b'Imana,
Kuna kitu ambacho uliweza kuombea na watumishi wa Bwana, uliweza kutoa hata mbegu wakati mwingine, lakini haijawahi tendeka.
waranatanze n'ishika, ariko ntibyakunze. Ariko nagira ndagutangariza muri iki gikorano, hari imbaraga z'Imana zishobora, hari imbaraga zishobora kuguhagurutsa, hari imbaraga zigukura aho uri,
Nataka nikutangazie jioni njema leo ya kwamba kuna nguvu ambazo ziko na uwezo. Nasema kuna nguvu zinaweza kuinua, kuna nguvu zinaweza kutoa mahali ulipo,
hari imbaraga ziguhagurutsa.
kuna nguvu zinaweza kuinua.
Vuga haleluya!
Sema haleluya.
Burya umuntu wese agira igihe cye.
Yaani yule mdosi anakuwa na wakati wake.
Mu mico yanjye, iyo nsengeye ikintu ntigikunde,
Wakati katika tabia zangu nikiombea kitu kisitendeke, huwa sasa naweka ahadi,
ndagiha igihe, ndagitegera igihe, nkavuga ngo ubwo nticyakunda.
huwa naweka vow.
Hari n'ibyo nasengeye byanze,
Kuna vitu vingine hata niliombea havijatendeka bado,
maze igihe ndindiriye n'ubu bitaraza.
hata siku ya leo bado nangojea vikaweze kutendeka.
Imana yambwiye ko izompa inzu mu mwaka w'2007,
Mungu aliweza kuniambia kwamba atanipatia nyumba katika 207.
n'ubu sindayubaka.
Mwaka wa 207 hadi wa leo hajawahi ona.
Imana imbwira muri uwo mwaka ko impa imodoka.
Mungu aliweza kumwambia katika huo mwaka kwamba atambariki gari.
Imodoka ya mbere nayitunze 2019.
Gari ya kwanza niliweza kuipata 2019.
Abahanuzi barabimpanurira,
Manabii walikuwa wananitabiria.
nkagera igihe nkavuga nti: "Mureke kumbesha."
Fika pale nasema kwamba acheni kunidanganya.
Bakabimpanurira, n'umwana wiga guhanura avuga ngo: "Imana iguhaye imodoka, Imana iguhaye imodoka."
Wananitabiria, hata yule mtoto anajifunza kutabiri anasema Mungu amekupatia gari, Mungu amekupatia gari.
Nkababwira nti: "Ibyo nimubireke nta
Nawaambia wacheni kunidanganya.
sinzi muragera igihe baguhanurira ikintu,
Hujawahi
unafika fasi wanakutabiria kitu,
unafika pale unatabiriwa kitu
ukavuga ati: "Mubiache."
na unafika pale unachoka, unasema achana na hiyo nabii yako.
Ariko uyu munsi
Lakini leo
bimwe Imana yavuga,
vile Mungu alinena nyakati hizo enzi,
kuko yo ibivuga yiyizeye,
Mungu ananena kama ameamini,
twebwe tukabyumva turi abanyantege.
na sisi tunasikia tukiwa watu wamedhoofika.
Ariko nagira ndakubwira ikintu cyose Imana yakubwiye,
Nataka nikwambie kila kitu Mungu alinena,
kuko niba ari Arambwira ngo pastor, ngo mu Bujumbura ugenda mu modoka imeze gute?
Aweza kuniuliza kule Bujumbura nchini Burundi unatembea na gari gani?
Ndamubwira nti ntayo nzi,
Aliweza kumuuliza kwamba siyajui.
kuko mu ndwi nshobora kugendera nko muri zine,
Yaani katika wiki naweza tembea katika gari nne kwa sababu yeye anauza.
kuko ndazidandaza. Urumva ni ukuvuga ngo simenye iyo ngenda.
Sasa nikusema hivi, sijui ni gani na travel nayo.
Ubu ngubu hari igeze i Bujumbura ivuye i Dar es Salaam,
Saa hii tunavyoongea kuna yenye imetoka Dar es Salaam imefika Bujumbura,
bariko barambwira ko bahageze
wanamwarifu ya kwamba wamefika.
Iyindi na yo bampamagaye bambwira ko igeze i Dar es Salaam ivuye muri Japan.
Wengine wanamwambia kwamba imetoka Japan imeweza kufika Dar es Salaam.
Muhira nahasize zitatu.
Kule nyumbani wakati alipokuwa anakuja aliacha tatu.
None urumva nomenya izo ngendamo?
Sasa atajua aje anatembea na gari ngapi?
Iyo mbyutse mu gitondo numva ashaka kugendamo,
Akiamka asubuhi anajisikia ni gani nitatembea nayo, hiyo ndiyo anayetembea nayo.
niyo ngendamo. Ariko icyo gihe Imana ibivuga,
Lakini wakati Mungu alikuwa ananiambia
icyo gihe Imana iriko irabimbwira,
hizo enzi, Mungu alikuwa ananieleza, nilikuwa namwambia Mungu unanidanganya, hii maneno itawahi happen kweli?
narabona ariko urabeshya, none ibintu bizobaho. Imana ikambwira ngo nzoguha imodoka ibirenze.
Mungu anasema nitakupatia gari kubwa.
Nagira mbaze muri iri koraniro,
Nataka nikwambie katika mkutano huu kuna watu Mungu alinena pamoja nao.
hari abantu Imana yoba yaravuganye nabo? Haguruka ubibwire ko
Simama kwa miguu, sema Bwana Yesu.
wabwiye watu watatu, bwira abantu batatu ngo humura,
Ambia watu watatu, waambia watu watatu, usiwe na hofu.
ibyo Imana yavuze izobikora.
Aliyoyanena atakuyatenda, atatenda.
Birashoboka ko vyoteba, ariko uyirindire, kuza ko ntibizoteba.
Hata kama itakawia, lakini mngojee. Kukuja kwake atakawia.
Vuga haleluya.
Sema haleluya.
Mu Imana si umuntu.
Mungu sio mwanadamu.
Mbere duhura
Wakati wa kwanza tunapatana naye,
naramubwiye nti ko mbona ntiyari akinavuga ibibazo bye.
nilimuuliza na atalifika pale hapo ananena shida zake. Sasa
Iyo ugishobora kuvuga ibibazo byawe,
wakati unakuanga, yani ukiwa still unaweza nena shida zako,
ntuba urakubitika.
huwa bado hujapigika. Rudia hiyo waelewe. Yani sio
Iyo ukibasha gutanga umutwaro,
wakati ambapo unaweza onyesha uzuri wako,
iyo ukibasha gutanga icyifuzo,
wakati ambapo unaweza kuwa bado unapeana mahitaji,
ntuba urahurika.
bado unakuwa hujapigika.
Uyu mudamu bita Hana,
Huyu mama anaitwa Hana.
Bibiliya ivuga ngo yari asigaye aduga i Shilo,
Biblia inasema kwamba alikuwa anatembea kule Shilo,
yagerayo agasigara agira ngo
na akifika mahali pale alikuwa basi anaonyeshana kwenye sites.
ntiyari agifise ijwi ryo kuvuga.
Hakuwa tena na sauti ya kunena.
Icyo ni cyo cyatumye gihagurutsa Eli,
Hiyo ndicho kilisababisha asimamishe Eli na kuweza kwenda kumwambia, we mama,
aramusanga aramubwira ati: "Wa mugore we, uzogeza ryari kuza mu rusengero wambaye?"
utakaa mpaka lini kukaa ukilia?
Kandi nawe uri Eli wobivuga.
Hata wewe ukiwa wewe unaweza muuliza.
Wewe umuntu yicaye agira gutya,
Yaani mtu wewe amesimama amekaa kanisani kwa hivi,
iyo ukibivuga
wakati ambapo nazungumza
ubu biba bigikunda.
bado huwa havijatendeka.
Niko numva Imana imbwira ngo hari abantu igira itabare muri iri koraniro.
Lakini Mungu ananiambia kuna watu Mungu anataka kusaidia.
Niko ndumva Imana ivuga ko hari abantu igira ifashe muri iri koraniro.
Mungu ananiambia kuna watu Mungu anataka kusaidia katika mkutano huu.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Uyu mugoroba tugira tubakorere mu izina rya Yesu.
Jioni njema leo tunataka tuwafanyie kazi katika jina.
Uyu mugoroba tugira tubakorere mu izina rya Yesu.
Jioni njema leo tunataka tuwatendee kazi kwa jina la Yesu.
Emera wizere ko Imana ikibasha byose.
Nisamehe uweze kuelewa kwamba Mungu bado anatenda mambo.
Tuza kwizera.
We imarisha kuamini.
Nagira ngo ubwire iri jambo:
Nataka nikwambie ni neno.
aho wavukiye, haleluya, haleluya, aho wavukiye ntiyashobora guhindura icyo wavukiye.
Haleluya. Haleluya. Pahali ulizaliwa hakiwezi badilisha kile ulizaliwa.
Ndabisubiramo: aho wavukiye ntiyashobora guhindura icyo wavukiye.
Pahali ulizaliwa pahali ulizaliwa hakiwezi badilisha kenye ulizaliwa.
Ndabisubiramo: aho Wavukiye ntiyashobora guhindura icyo wavukiye.
Kutimiza. Pahali ulizaliwa hakiwezi badilisha mpango wa Mungu kwa nini ulizaliwa.
Bwira umuntu mwegeranye umubwire ngo icyo wavukiye
Mwambie mwenzako kila ambacho Mungu alikuletea dunia kina ni kikubwa kuliko pale ulizaliwa.
kiruta aho wavukiye. Bwira umuntu mwicaranye ngo aho wavukiye, mubwire ngo icyo wavukiye
Mwambie pale ulizaliwa, kila ambacho uliweza kuzaliwa yani ni kikubwa kuliko kule ambako uliweza kuzaliwa.
kiruta icyo aho wavukiye. Haleluya!
Sema haleluya.
Duza kwizera.
Yani imarisha kuamini.
Uyu mugoroba numva Imana iri kuvugana nawe.
Jioni njema leo Mungu anaenda pamoja nami.
Hari ibintu byari byaraguye ingese,
Kuna vita ambavyo vilikuwa vimesahaulika.
hari ibintu byari byaraguye ingese,
Kuna vita ambavyo vilikuwa vimesahaulika.
hari ibintu byari byarananiranye kuguruka,
Oh, kuna vitu vilipata kutu.
ariko Imana irayugurura.
Kuna vitu vilipata kutu. Kuna vitu vilikuwa vimefungwa, lakini Mungu anataka kufungua.
Haleluya! Hari ibintu ndiko ndumva Imana ibwira ngo hari ibintu byari byaragiyemo ingese.
Kuna vitu Mungu ananiambia hivi. Kuna vitu vilikuwa vimeingiwa na kutu.
Mwese murabizi ko igufuri iyo ririmo ingese ntiryuguruka,
Mnajua kwamba kitu kikiwa na kutu huwa kufunguka ni shida.
ariko ndiko ndumva Imana ibwira ngo igira ivyuguru.
Lakini kuna Mungu ananiambia
Urufunguzo rwamanutse,
kwa sababu naona ufunguo umeweza kushuka.
kandi buri muntu wese,
Tena mtu yeyote,
buri muntu wese arakorerwa muri iri koraniro.
kila mtu yeyote katika mkutano huu,
Umuntu wese uri muri iri koraniro wizeye arabona ukuboko kw'Imana.
kila mtu ambaye katika mkutano huu, kila mtu anayeamini ataona mkono wa Mungu mahali hapa.
Nganira n'uyu muvyeyi
Wakati nilipokuwa nanena pamoja na huyo mama,
yaje duhurira mu masengesho,
alikuja tukapatana katika chumba cha maombi.
twari mu bugaragwa, twari mu butayu,
Tulikuwa katika jangwa
turiko turasenga na madamu.
tukiwa tunaomba pamoja na mke wangu.
Uwo mudamu araza,
Huyo mama aliweza kutokea.
ndamubwira nti madame Aida,
Aliweza kumwambia Madamu Aida,
ndamubwira nti ko mbona
kamwambia mbona ninaona
ufise amarira menshi?
mbona uko na machozi mengi?
Aravuga ngo wapi, sinkirira, yarakamye.
Aliweza kumwambia wapi siku hizi zili, maana machozi ilikauka.
None se ko mbona urugo rwawe rudaherukamo umugabo?
Na akaweza kumuuliza mbona sasa nyumba yako imekawia kuwa na mzee?
Arambwira ngo
Na aliweza kumweleza hivi,
bibaza Imana.
uliza Mungu.
Ndamubwira nti
Aliweza kumwambia hivi,
siko bakiguhamagara, kuko ibyo wamuhanuriye
sio vile anavyoniita wako hapa. Yale ambayo aliweza kuwatabiria,
yarihebye ko atari Imana yavuganye
yana aliweza kukata tamaa kwamba sio Mungu alinena.
nanjye, barankwevye.
Hata yeye waliweza kumhepa pia.
Aragenda ndamubura,
Aliweza kuenda na akahepa na akamkosa.
ajya kuronderera ahandi
Aliweza kwenda kutafutilia kwingine,
hakiri ubuhanuzi bushushe.
pahali ambapo kuna unabii moto moto.
Ndiko ndasenga,
Wakati alikuwa anaendelea kuomba,
Imana irambwira ngo igihe kirageze
Mungu aliweza kumwambia kwamba wakati umewadia cha kuweza kumsaidia Aida.
cyo gutabara Aida. Mpamagara Aida,
Aliweza kumpigia Aida.
Aida aranyitaba.
Aida akaweza kumuitika.
Ndamubwira nti wagiye he?
Aliweza kumuuliza ulienda za wapi?
Wagiye he?
Ulienda wapi?
Ati ntaho nagiye, ndahari.
Aliweza kumwambia kuna kwenye nilienda bado nipo.
Anyishyura nabi cyane.
Jana akimrudishia vibaya na madharau.
None waje tugasenga?
Je, si ukuje tuombe?
Ati nta mwanya mfise.
Aliweza kumwambia sina nafasi.
Avuga none uyu ndamutora gute?
Sasa akaanza kujiuliza huu nitampata aje?
Haciye iminsi 2,
Wakati kulipita siku mbili,
dayimoni ziramufata,
madimon ziliweza kumwataka,
ziramukubita kabisa,
ziliweza kumtandika proper,
no guhema biranga.
yaani hata kupumua ilishindikana.
Ahamagara muri telefone,
Aliweza kumpigia katika simu na kumwambia pastor, ninasafiri, ninakufa.
arambwira ati pastor, ndapfuye,
Usikawie.
utevye iminota 2
Ukikaa hata dakika mbili nitakuwa nimeondoka.
ndaba mvuyemo umwembe. Twariko turasenga na madamu,
Wakati alipokuwa anaomba na madamu wake,
twari tuvuye mu butayu tugiye dutashe.
walikuwa wametoka kule jangwani wakiwa wanaelekea nyumbani.
Hanyuma Madame ndamubwira nti: "Nimwumve ibyo runaka mbwiye."
Basi nikaweza kuarifu mke wangu ya kwamba sikia yale ambayo Aida ameniambia.
Arambwira ati: "Twiruke tugenda adapfa."
Na aliweza kumwambia, aliweza kumweleza tukimbie kule asikufe.
Ariko wasanga Imana ikiri mu Kizi.
Lakini unaweza pata Mungu anataka kumponya.
Niho muri.
Tuko pamoja?
Amen.
Amen.
Tugezeyo,
Wakati tulifika kule,
by'ukuri twasanze arembye.
Kwa kweli tulipata akiwa mgonjwa.
Muri cya gihe turiko turaririmba,
Katika zile nyakati tulikuwa tunaimba,
turiko turaririmba turindiriye kugira ngo twinjire mu cyumba tumusengere.
wakati tunaimba tunasubiria tuingie kwenye chumba.
Mwokozi wetu atupa furaha duniani.
Aha, ndio hiyo sasa.
Turayiririmba, turayiririmba,
Waliweza kuimba hiyo wimbo Mwokozi wetu ndio hiyo.
kuko igihe cyari kigeze.
Kwa sababu wakati ulikuwa umewadia,
Imana inyereka ifoto
Mungu aliweza kumletea picha.
imanitse, zimwe mukora zimwe tuba twifotoza twakoze mariage, murazibona,
Yaani zile mnazielewa tunapigana wakati tumefanya,
tugaca tuzishyira mu makadere tukazimanika muri salo.
na huwa tunaziweka kwenye frame mahali pale.
Kumbe iyo foto niyo babakadonye,
Kumbe hiyo picha ndio waliweza kuwapiga.
kandi mu kubakadona ni na yo bakoreye ko,
Oh, hiyo picha ndio waliweza kuwapatia kama zawadi.
ni na yo bari bakoreye ko ibyo bintu.
Na hiyo zawadi ndio walikuwa wametekeleza uchawi.
Jewe ndayirebye mu mwe,
So wakati yeye aliweza kuitizama katika roho, aliweza kuona mwanaume ako sawa,
mbona umugabo ameze neza, ariko mbona umugore we yambaye masike.
lakini mwanamke amevaa maski ya nguruwe.
Ndakomeza ndasenga, ndikanga nti: "Ibi bintu ni biki?
Aliweza kuendelea kuomba na kuuliza, haya ni mambo yapi?
Abantu, ibi bintu ni biki?"
Haya mambo ni yapi?
Reka mbabwire, iki kintu cyose cyagwanije kubaho kwawe,
Wacheni waambie, chochote kilichopigana maisha yako usiweze kuishi.
ntiwibwire ngo cyapfuye kuza.
Usizani ya kwamba kiweza tu kutokea.
Hari umuntu wasize ukuboko mu buzima bwawe,
Kuna mtu aliweza kuacha mkono wake juu ya maisha yako,
akwemerera gukora, ariko aravuga ngo ntuzotere imbere.
lakini aliweza kukubalia wewe tenda kazi, lakini hautaipiga hatua.
Akwemerera gukura, ariko aravuga ngo ntuzorongorwa.
Aliweza kuambia, akaweza kuachilia kwamba kuwa, lakini hautaolewa.
Arakwemerera kubyara, ariko akubwira ko utazobarera.
Akakuruhusu kuzaa, lakini hautalea.
Arabatoke rongorwa, ariko ntuzorumaramo iminsi ibiri.
Akasema fanya harusi, lakini hautakawia kwenye ndoa.
Ariko muri uyu mugoroba hari itangazo nzanye:
Lakini katika jioni njema leo niko na tangazo.
ukuboko kose kwinjiye mu buzima bw'umuntu, ndatangaza ko hagira kuvune, ndatangaza ko hagira kuvune.
Kila mkono uliingia katika maisha yako, ninaamrisha katika jina la Yesu. Ninaamrisha kwamba atavunja
Uko kuboko kwa Farawo kwaremereye ubuzima bwawe, Imana igira ikuvune.
mkono wa Farao ambao umeushika. Nataka kuvunja.
Niba wizeye utere haleluya.
Sema amina.
Hari imbaraga z'Imana zigira zikore, hari ibihe bishyashya bihindutse.
Kuna nguvu za Mungu zinafanya kazi. Kuna nyakati zinabadilika.
Niba wizeye tera haleluya.
Kama nilisema amina.
Uko byagenda kose, uku kuboko kwinjiye mu buzima bwawe, kwinjira mu rugo rwawe, kwinjira mu bana bawe, kwinjira mu kazi kawe, kwinjira mu muhamagaro wawe, kwinjira mu muryango wawe, kwinjira mu bukobwa bwawe.
Kwa vyovyote vile, mkono uliingia ndani yako, utaingia kwa ndoa yako, utaingia kwenye kazi yako, utaingia kwenye mwito wako, utaingia kwenye jamii yako, utaingia kwenye usichana wako.
Ndabona imbaraga z'Imana zimaze kumanuka, imbaraga z'Imana.
Kuna nguvu za Yesu, kuna nguvu za Yesu zimeshuka. Uwezo wa Bwana.
Haguruka utere haleluya.
Simama, sema
Penostaribo etastipo penostikala sheniniba etosta bekolema shalonibi setalaba yedo stitalome.
Teresa sopa lera doka sante makoto
Urakoze Mwami wanjye.
zosuta.
Hari imbaraga z'Imana kuri wowe wabyarakunaniye, wagerageje kugerageza ariko biranga, wararwanye biranga, n'uyu munsi uracyarwana byaranse.
Kuna nguvu za Yesu. Kwa wokozi uliweza kushindikana. Wewe ulijaribu ikashindikana, ulipigana ikashindikana, hata leo unapigana imeshindikana.
Ariko reka ndakubwire, ndumva hari ubufasha bw'Imana, hari ubufasha bw'Imana bugira buguhagurutsa aho hantu, bugira bugukura aho hantu.
Lakini nataka nikwambie, nasikia kuna msaada wa Yesu, kuna msaada wa Yesu. Inataka kukuinua hapo, kukutoa mahali hapo.
Ariko niba byize vuga ngo ndabyakiriye.
Lakini kama nilisema napokea.
Narasinze mu mpemu,
Niweza kukawia katika roho.
narasinze mu mpemu, ndaguruka,
Oh, niliweza kuruka ndani ya roho.
Ya foto ndayikorora, ndayishyira hasi.
Na kuweza kuchukua ile picha na kuinyorora na kuweka chini.
Numva Imana irambwiye ngo tora amazi.
Kasikia Mungu ananiambia chukua maji.
Fata ya mazi, njya kuri ya foto, ntangira kuyinyukura, ntangira kuyinyukura.
Nikachukua maji, nikaweka huko ile picha, nikaanza kuipasua, nikaanza kuipasua.
Kumbe uko ndayinyukura, uko ndiko ndayoza, niko nariko ndoza umutima w'umugabo.
Kumbe wakati naipasua, wakati naiosha, ndio nilikuwa naosha roho ya mume, nilikuwa naosha,
Uko nariko ndoza, niko nariko ndoza isura ya Aida.
nilikuwa naosha sura yake.
Hey, haleluya!
Sema amina.
Ndayoza.
Nilikuwa naosha.
Hari ibintu byakwirabuje,
Kuna vitu ambavyo vili
ariko uyu mugoroba,
hapo kamepita.
haleluya, hari ibintu byatumye wirabura,
Yesu saidie. Oh, kuna vitu ambavyo viliweza umekuwa mweusi ndio hiyo, lakini mimi ni mchocolate.
unakuwa mweusi. Tuseme haleluya.
Semeni amina.
Hari ibintu byakwirabuje,
Kuna vitu ambavyo viliweza kukufanya black,
aha, ariko muri uyu mugoroba
lakini jioni njema leo
ndiko ndumva ari umugoroba wo guhindurirwa.
nasikia ni jioni njema ya kubadilishwa.
Iki ubwirabure bakwambitse,
Yaani maski uliweza kuvikwa, hii kitu alikuvika,
iki kintu bakwambitse, ndiko ndarwana na cyo mu mpwemu.
sasa napigana nacho katika roho.
Ndatangaza igihe cyawe cy'ubwiza, ndatangaza igihe cy'ubwiza bwawe.
Natangaza wakati wako wa uzuri, wakati wa urembo wako, wakati wa uzuri wako, wakati wako unaonekana.
Ubwiza bwawe bugira bugaragare, ubwiza bwawe bugira bugaragare. Kababwire mwa bakristo,
Nataka niwaambie Wakristo,
iyi ntambara tubamo
hizi vita tunaishi ndani
ntabwo ari intambara y'umubiri.
sio vita vya mwili.
Iyo ubirwanye mu mubiri uraneshwa.
Wakati unapigana katika mwili unashindwa.
Ibi bintu ntubyumve nk'ibisanzwe.
Hii maneno siyachukue tu ya kawaida.
Narogeje iyo foto,
Niliweza kuosha hiyo picha.
mpejeje ko numva koza ifoto ni bibi.
Sasa unasikia kuosha picha,
Uwurebye wese ni nk'uwofata isahani, ngira ngo murabibona,
kila anayetazama kama yeye anaweza chukua hiyo sahani ambayo anakulia nayo. So anaosha.
murabizi ifoto, murabizi ibiriho ikintu
Yaani picha unajua inakuanga na kioo.
ibiri muri cadre.
Inakuanga katika hiyo nini.
Uko noza njye nkabona ndiko, uko noza
Wakati nilikuwa naosha ninaona
nkabona ndiko ndoza isura ya wa.
ndio ninaona naosha sura ya ule mwanamke.
Mpejeje gukora ibyo,
Wakati alipomaliza
numva ijwi rimbwira:
nikasikia sauti inaniambia hivi,
bwira uwo mugore
ambia huyo mwanamke
ajye gusasira umugabo.
aende atandikie mzee wake.
Mwibuke ko uyu muntu agiye gusasira
Ukumbuke huyo mtu anaenda kutandikia
amaze imyaka 15,
amekaa miaka 15.
aramaze nk'imyaka 5 atamubona mu rugo.
Yaani amemaliza miaka 5, 15 kama hamuoni katika macho yake.
Ariko njye ndamubwira nti Imana irambwira
Lakini yeye akamwambia Mungu ameniambia nenda tandika.
jya gusasa. By'ukuri abyumvise,
Jamani, wakati aliweza kusikia
yabyumvise nk'uko nawe ibyo ndiko ndavuga uri kurabyumva.
kuyachukua kama vile ambavyo pia wewe unachukulia.
Uko kukubwira ko uyu mugoroba ubuzima bwawe buhinduka,
Sasa kueleza kwamba jioni njema leo maisha yake itabadilika,
ntabwo uri bubyakire.
hautapokea.
Ariko reka mbabaze, uretse kuba n'Imana yo nta mbabazi igira, uretse kuba Imana yo itagira imbabazi,
Lakini wacheni waulize, Ijapo Mungu mwenyewe
ndio hivyo sawa, ndio okay.
hana huruma.
Imana ishimiye ko nataye urugo rwanje,
Mungu akitizama ameacha nyumba yake, bibi yake, asante, ndio hao, ndio hiyo 10, ndio hiyo kabisa, todie,
bibi yangu tunapendana sana, watoto yangu ya ine, kanisa 10, nchi yote, kazi yangu ya mikono, si ndio? Ukatia ndege ya kunileta hapa, dola mingi, hoteli na raha, hiyo si gharama?
ndio hiyo ndege, ndio hiyo nzuri, ni kweli ni gharama.
Ni gharama au sio gharama? Sasa ivyo bintu bifashe,
Sasa hiyo mambo kia combine pamoja,
ubwo urumva noza hano Imana ikareka gukora.
yaani naweza kuja hapa Mungu akose kutenda kazi.
Namwe mubishyire muri mindset, mubisevinge muri mindset.
Hata wewe, can you try to put it in your mindset?
Urumva Imana yo.
Unataka kuniambia kwamba Mungu anaweza mtoa Burundi for the sake of show off?
Ndiko ndamubwira Aida,
Ndio wakati nilikuwa nimemwambia Aida,
ndamubwira ngo sasa igitanda umugabo araje.
niliweza kumwambia tandika kitanda, mzee anakuja.
Yabyumvise nk'uko nawe uriko uravyumva.
Wakati aliweza kupokea, alipokea kama vile ambavyo unapokea pia wewe.
Kuba ndiko ndakubwira ko akazi kawe katakaye kagarutse,
Ndio wakati napokueleza kwamba kazi yako ilipotea imerudi,
kuba ndiko ndakubwira ko urugo rwawe rwapfuye Imana iruzuye,
wakati nakueleza kwamba ndoa yako iliyopotea Mungu ameifufua,
kuba ndiko ndakubwira ko Imana igiye kukwinjiza mu mahirwe ya kabiri,
wakati nakueleza kwamba Mungu anakupeleka kwenye nafasi ya pili, hauwezi amini.
ntushobora kubyumva. Ariko njye nkugiriye inama,
Lakini mimi nikikupatia siri, unaweza ukasikia na upokee, kwa sababu kuamini ni nini?
wabyumva kandi ukabyakira, kuko kwizera ni ukumenya udakekeranya
Ni kujua na kuweza bila
ko ibyo wabwiwe bitazoreka kubaho.
chochote uliambiwa lazima kitatendeka.
Donc kwizera
Yaani kuamini
ni uguhagararana n'Imana
ni kusimama pamoja na Mungu katika yale Mungu anayoyanena.
mu byo Imana ivuga.
Lakini naelewa kenye anasema. Bado satora.
Haleluya.
Haleluya.
Ubundi ibi aya majambo tuvuga ni ay'impwemu,
Wakati mwingine haya maneno tunayozungumza ni ya Roho Mtakatifu.
n'Imana ubwayo ni impwemu.
Hata Mungu mwenyewe ni Roho Mtakatifu.
No kugira wumve iby'Imana bisaba kubyumvira mu mpwemu.
Yaani nikukueleza maneno haya unapaswa kuyasikia katika roho ya Mungu.
Utagiye mu mpwemu ntushobora kurya iby'Imana,
Usipoingia ndani ya roho huwezi pokea neno la Bwana.
ntibikunda.
Haiwezekani.
Kugira ngo wakire iby'Imana bisaba kujya mu kirere cy'impwemu.
Yaani wakati unapohitajika kupokea Mungu lazima uingie kwenye anga ya roho.
Cyangwa byakunda,
Ikikataa na ikubariki, unapaswa kuhama
birasaba ko mwimuka mukajya mu isi y'ibitaboneka
na uende kwenye dunia vita vionekane, ndiposa ukaweze kupokea ahadi za Bwana, kwa sababu ukitazama katika mwili hakuna.
kugira ngo ubashe kwakira iby'Imana, kuko ubirebeye mu mubiri ntabihari. Ni na yo mpamvu abakristo benshi mutakira umugisha uva ku Mana,
Na ndio maana Wakristo wengi hawapokei baraka kama imetosha, kwa sababu Mungu huongea katika ulimwengu wa rohoni.
kuko Imana ivugira mu isi y'ibitaboneka. Iyo ushaka kubyumva bisaba ko nawe uduka
Wakati unataka kusikia, inasababisha hata upande uende kwenye roho, kwenye dunia ndipo ukaweze kupokea.
ujya mu isi y'ibitaboneka kugira ngo nawe ubashe kubyakira. Niyo mpamvu abakristo benshi bakenya.
Ndio maana Wakristo wengi wanakuwa maskini.
Iki gihe utamusengeye ngo umukubite hasi gukiza,
Siku hizi kama utamwombea adunde chini kabisa hivi,
ntiyemera ko akize.
hawezi kubali amepona.
Jewe ubundi
Yeye wakati mwingine
Imana impamagara,
Mungu akimuita,
yampamagaye ndi muto.
aliweza kumuita akiwa mtoto mdogo.
Aka kazi ndakamaze mu myaka irenga hafi 17,
Hii kazi ameifanya zaidi ya miaka 17.
nabitanguye ndi muto.
Aliweza kuanza akiwa mdogo.
Ikintu cyashoboje
Ile kitu inaweza kumwezesha amini Mungu.
nizeye, ni cyo gitumye ngera n'uyu uvuga ngo uyu nyine ndizeye,
Ndio maana imtazama jinsi alivyo,
ndizeye.
anaamini.
Ikindi, iyo Imana ivuze
Jambo lingine, Mungu akinena huwa sisikii kenye amesema, huwa anasikia kenye anataka kusema.
sinumva icyo ivuze, numva icyo ishatse kuvuga. Kuko iyo Imana ivuze ikeneye ko wumva icyo ivuze,
Kwa sababu Mungu akinena huwa hataki usikie kenye amenena.
ikeneye ko wumva icyo ishatse kuvuga.
Mungu anataka usikie kila amejaribu kusema.
Kuko nyuma y'aya majambo turiko turababwira,
Kwa sababu baada ya maneno tunayowazungumza,
ni ho inyuma yaho hinyegeje ibyo mukeneye.
yaani zaidi ya maneno kuna yale ambayo mnayotamani.
Oh, kubera mutanyumva kwe?
Kwa nini hamsisikii kweli?
Kwa nini
Tunakusikia.
baba wanisikia?
Wamenyamaza ndio mnasikia. Mnasikia?
Kiroho. Haleluya.
Haleluya.
Mwakagombye kwizera abantu Imana yatumye.
Mnapaswa kuamini wale watu Mungu ametuma.
Reka mbabwire, ubwami bw'Imana Dupfa muzonyemerere kwa Mungu sinzova hano ntabigishije uko ubwami bw'Imana bwubatse.
Wacheni niwaambie, Ufalme wa Mungu. Jamani, mnikubalie on Sunday sitakosa kuwafunza jinsi ufalme wa Mungu umejengwa.
Ubwami bw'Imana bugira icyo bita mu Gifaransa tukita principe, mu Rwanda ni
Yaani ufalme wa Mungu unakuanga na
amri,
amri.
amategeko amri.
Ufalme wa Mungu unakuanga na amri.
Kandi iyo wishe ayo mategeko
Na tena ukiharibu hiyo amri
ntushobora guheza.
huwezi barikiwa.
Itegeko rero rivuga ngo
Amri inasema hivi, kama Mungu amenena,
niba Imana ivuze, reka kureba aho ibyo ivuze bituruka,
wacha kutizama yale ambayo amesema yanatokea,
ahubwo wewe izere ko ari ivuze,
bali wewe amini ya kwamba yeye ndiye amenena, na useme kwa kuwa ni wewe umenena, hata kama sioni uzima, lakini utatenda.
uvuga ko ari wowe ubivuze, nubwo nta nzira mbona ariko uzobikora, nubwo nta nzira mbona ariko uzobikora.
Hata kama sioni njia, lakini utatenda, kwa sababu kuamini, hiyo ndio kuamini.
Nguko kwizera, uko niko kwizera.
Amen.
Mu bihe byaheze
Katika nyakati zilizopita
Imana yigeze intuma i Buganda,
Mungu aliweza kumtuma mganga Uganda.
njya gusengera mu minisitiri w'Uganda.
Aliweza kwenda kuombea minister wa Uganda.
Imana ntiyari bwampe ngo ngire inda,
Huo wakati hakuwa na hiyo.
murabona ubu yaraje,
Unaona siku hizi ako na bana swe.
yarabyibushe, nari nonze icyo gihe.
Kitambi haikuwa amekuja.
Hama Imana intumye
Hata mimi atakuja.
njyana na madamu,
Aliweza kuenenda na madamu.
tugezeyo wa mumama tubonye yaratugaye,
Wakati alifika, ule mama alipowatazama aliweza kuwadharau.
atangira kutwita ngo turi abuzukuru biwe,
Alianza kuwaita ati wao ni wajukuu wake.
nyuma aratwita ngo turi abana.
Zaidi ya yote akawaita ni watoto,
Ariko ngo mwabuzukuru banjye,
akisema watoto wangu, yani wajukuu.
ubu nobabwira ibyanjye kweli?
Jamani, naweza waelezea siri zangu wajukuu wangu?
Urumva uwo muntu ukuntu aba agukuye mu mpemu.
Unasikia venye mtu amekutoa ndani ya roho.
Ndamubwira nti ntubitubwire,
Wewe ukiona. Akamwambia utatuambia,
ahubwo nje kubikubwira.
bali mimi nitakueleza. Lakini umesikia? Hautatuambia, lakini sisi tutakueleza.
Hanyuma aca arambwira ngo mfise appointment
Baada ya hapo aliweza kumwambia hapana, niko na appointment.
na Perezida Museveni,
Niko na appointment na President Museveni.
kandi tugomba guhura saa 4.
Na tunapaswa kupatana naye saa 4.
Arambwira ngo ubu ni saa 1, ngira nitegure kubera jambo iba hano
Aliweza kusema hii ni saa 1. Nataka nikimbie kwa sababu ya jam inakuanga huku, nisije nikachelewa.
ntava acererwa. Nca ndamubwira nti nanjye iyo saa 4
Naye akamwambia, huyu naye akamwambia, nami hiyo saa 4
ndasabwa kuba ngiye,
ninatakana kuwa nimeondoka,
kuko sinaje hano iwawe kuko ntagira ibyo gukora,
kwa sababu sijakuja hapa kwa kuwa nimekosa kazi ya kufanya.
njye natumwe n'Imana, wewe watumiwe na Museveni, none banza wicare hano, banza ndakubwira icyo Imana ivuze,
Nimetumwa na Mungu mimi. Wewe umetumiwa, wewe umeitwa na Museveni. Kwa hivyo kwanza kaa hapa. Kwanza nikwambie yale Mungu amesema, kisha sasa enda.
hanyuma ubone kugenda. Aca arambwira ngo ndaguhaye umunota umwe.
Aliweza kumwambia nimekupatia dakika moja.
Nta kibazo, umunota umwe Imana irabikubwiye byose dukeneye.
Na akamwambia ni sawa tu, yale ambayo yale Mungu amenituma katika dakika moja nitakuwa nimemaliza.
Nca mfata igitabo ndasoma.
Iliweza kuchukua Biblia na kuanza kusoma.
Hari hapana Bibiliya, nilisoma kioo, nca ndasoma mu mpemu.
Kitabu. Alichukua kitabu, kusoma kioo. Alianza kutabiri.
Ndamubwira, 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 dakika 5 zinaisha,
Alianza kumwambia, akamwambia, akamwambia, dakika 5 zimepita.
30 zinaisha,
Yaani 10 na dakika 13 zimeisha.
30 ndiyo,
O 30. 3 na 0 1.
ndiyo, 30 zikaenda.
30 zikaenda.
Ndamubwira nti wacerewe, ngoye ngo ngoye ngo bandanye, ngoye ngo bandanye, ngo bandanye.
Aliweza kumwambia kwamba ati sasa acha. Huyu aliweza kumwambia umechelewa, umechelewa. Sasa anamwambia hapana, endelea, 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 endelea.
Hanyuma
Baada ya hapo
nsanga urwo rugo
niliweza kupata hiyo boma, yani mzee wake
umugabo wiwe ni umuntu ukomeye,
ni mtu mkubwa,
nawe yari amaze bari bamaze amezi 6 barahukanye.
naye walikuwa wamekaa Miezi 6 kama hawako pamoja.
Umugabo yaragiye kuba mu ihoteli.
Yaani mwanaume alienda kuishi kwa hoteli.
Nca ndamubwira
Na niliweza kumwelezea
ni kuko ndi umukozi w'Imana,
kwa sababu mimi mtumishi wa Mungu.
ndabona uyu mugabo amaze amezi 6 ataza muri uru rugo,
Naona mwanaume amekaa miezi 6 bila kukanyaga kwa hii nyumba.
ariko ndategetse
Lakini naamrisha
isaha 9:15,
masaa 6:15.
saa 9, saa 9
Oh, saa 9:15 awe ameketi kwa hii nyumba.
aze kuba yicaye muri iyi. Umudamu aratwenga,
Yaani mwanamke alicheka
aravuga ngo ibyo ntibyoshoboka.
lakini sema hiyo haiwezekani.
Nca ndamubwira nti ibidashoboka kuri wewe, kwa data birashoboka.
Nikamwambia isiwezekana kwako, kwake Mungu inawezekana.
Nje kukubwira iki wa muntu wuneze amatwi?
Nimekuja kuambia niliona nisikia.
Nje kukubwira ngo ibidashobokera abantu,
Nimekuja kuambia isiwezekania wewe,
ku Mana birashoboka.
kwake Mungu inawezekana.
Ibyananiye, ibyo wananiwe mu mwaka uheze,
Yale ambayo ilishindwa mwaka uliopita, yale ambayo ilishindikana katika mwezi uliopita, yale ambayo imeshindikana katika wiki iliyopita, leo inawezekana.
ibyo wananiwe mu kwezi guheze, ibyo wananiwe mu ndwi iheze, uyu munsi birashoboka. Uyu munsi birashoboka.
Nasema leo inawezekana.
Niba wizeye vuga ngo amena.
Sema na mimi, sema amina.
Ibidashobokera
Yaliwezekani wanadamu, kwake Mungu inawezekana.
ku Mana bigira gute? Birashoboka.
Inawezekana. Ah, haleluya.
Nasema nini? Twasomye ijambo niyo ngira mpereze.
Tumesoma neno. Ndio nataka nimalizie.
Twabonye umuntu bariko barabaza ngo ibyo bintu wabitahura,
Tumeona mtu ambaye anaulizwa hiyo mambo ameyajua
aravuga ngo yasa ntavyo natahuye.
na kusema kwamba hapana, sijajua.
Si uko atabitahuye,
Sio kwamba hakujua, sio kwamba hakuona, aliona,
si uko atabibonye, yarabibonye, yaranabibona.
alikuwa hata naona.
Ariko icyatumye avuga ngo sindabitahura, sinabibonye,
Lakini kilichosababisha seme sikuona,
ni uko ibyo yari yeretswe
kwa sababu yale ambayo alikuwa ameonyeshwa, aliona hayawezekani.
yabona bidashoboka. Gasozi murakoze, Yesu abahezagire. Yabona bidashoboka.
Aliona haiwezekani. Kilichosababisha sijui.
Zerubabeli ni Umuyuda,
Zerubabeli ni Myuda,
amaze imyaka myinshi
amekaa miaka mingi
yarajyanywe mu bunyage.
akiwa katika utumwa.
Ni utumwa kweli? Yesu anasema umuntu wajyanywe ari inyagano. Ndiyo, okay.
Kisha kushika.
Inyuma y'imyaka myinshi baragiye,
Baada ya miaka mingi akiwa katika utumwa, Mungu akaweza kumrejesha.
Imana irabagarura, imushikanye muri icyo gisagara.
Wakati alipompeleka katika janga,
Basanze igisagara Yerusalemu yarasambutse n'urusengero rurasambuka.
waliweza kupata mji, yani kanisa
Ndiyo hivyo.
ndio hiyo, yani kanisa liweza
Ilibomoka.
ilibomoka na vitu zote zilikuwa pale zimebomoka, vilikuwa vimebomoka.
Ndiyo, okay. Byose byarasambutse. Noneho Imana
Na sasa hivyo Mungu
iriko irabwira iyi mpunzi
na aliweza kumwambia huyu refugee
ko uru rusengero
ya kwamba hii kanisa ambayo ilipasuka,
rwasambutse ari bagomba kurwubaka.
lakini anapaswa kujenga tena.
Urumva ibintu Imana iriko iramubwira?
Unasikia maneno Mungu anamwambia Zerubabeli.
Reka mbabwire uru rusengero Imana iriko iramubwira ngo yubake uko.
Wacha niwaeleze hili kanisa ni lipi Mungu anamwambia Zerubabeli ajenge.
Uru rusengero rwubatswe n'abami babiri.
Hili kanisa liliweza kujengwa na wafalme wawili.
Uwa mbere ni Dawidi, yaguze ibikoresho agira ngo yubake, Imana iramubuza
Wa kwanza ni Daudi, aliweza kununua vifaa ili akaweza kujenga. Mungu akaweza kumwambia, akamgairi, akamwambia usijenge, kwa sababu alikuwa amemwaga damu mingi.
kuko yari yaramenye amaraso menshi. Haza umuhungu we bita Salomo.
Waliweza kuja kijana yake ambaye anaitwa Salomo.
Uyu Salomo, Bibiliya iravuga ngo ajya kwimikwa,
Salome. Wakati Biblia inasema kwamba wakati aliweza kwenda kutiliwa mafuta, Mungu alimpatia akili.
Imana yamuhaye ubwenge. Icya kabiri imuha ubutunzi,
Cha pili, Mungu aliweza kumpatia mali.
icya gatatu imuha icyubahiro.
Cha Tatu, Mungu aliweza kumpatia heshima.
Yari umuntu Salomo ukomeye.
Alikuwa ni mtu ambaye ako na nguvu.
Buffet yo kwa Salomo, buffet.
Buffet.
Buffet, si ndio hivyo?
Ndio.
Hii chakula za stari ni lunch au ni brunch?
Eh? Chakula ya kwa Salome.
Itakuwa ni lunch.
Eh.
Lunch yo kwa Farao.
Yani lunch ya kwa Salome.
Yo kwa Salomo.
Solomon.
Babaga inka 500.
Walikuwa wanachinja ng'ombe 500.
Muri make lunch yo kwa Salomo.
Yani lunch ya kwa kina Solomon ni Solomon.
Chakula saa sita. Suleiman.
Suleiman.
Ndiyo.
Ndio hiyo.
Au Salomo ndio vile.
Wewe twende kazi.
Okay. Hallelujah.
Hallelujah.
Ibyo kurya bya saa sita.
Ya sasa yale ya kukula cha saa sita, kwa sababu yeye alikuwa ameweka utajiri alikuwa nao na watu alikuwa anakaa pamoja nao.
Kubera ubutunzi yari afise n'abantu baba mu rugo iwe, saa sita yabaga inka 500
Saa sita alikuwa anachinja ng'ombe 500 za kuweza kuwapatia watu.
zo kugaburira abantu. Uyu mugabo, uru rusengero agubaka imyaka 40.
Huyu mwanaume, yani ili kanisa aliweza kulijenga miaka 400. Miaka 40.
Ndashaka mubizane mu byumba.
Nataka mlete hayo maneno myasikie.
Mwumve uwo muntu utunze gutyo,
Msikie huyo mtu ambaye ameweka hiyo mtajiri namna hivyo, ako na akili aina hiyo,
afise ubwenge, afise ubwenge gutyo, ashitse ku gihugu, se n'ubundi yari asanzwe ari umwami, amafaranga bayafise.
amefika katika dunia, katika hiyo country, katika hiyo ufalme, na baba yake alikuwa hapo na alikuwa mfalme.
Ni ukuvuga ngo bari bafise ibintu byose.
Ni kusema kwamba walikuwa na kila kitu.
Uru rusengero rero
Hili kanisa sasa
bariko baragira Imana ishaka ko yubaka.
Mungu ambaye anataka wakaweze kujenga,
Uyu Zerubabeli impunzi,
huyu ambaye ni mkimbizi Zerubabeli ametoka huko.
Salomo yagubatse imyaka 40.
Suleiman aliweza kujenga miaka 40.
None Imana ibwiye Zerubabeli,
Mungu akamwambia Zerubabeli, Mungu aliweza kumwambia hivi, nataka ujenge kanisa, na tena hilo kanisa
iramubwira ngo ndashaka wubake urusengero, kandi urwo rusengero ndashaka ko ruzorusha ubwiza
nataka ishinde uzuri, yani wa Suleiman,
ukwa Salomo. Ni ukuvuga ngo ubwiza bwa mbere bwa kabiri bw'iyi nzu
yani uzuri wa pili wa hii nyumba
bugomba kuruta ubw'iya mbere.
unafaa kuwa mzuri kuliko ya kwanza.
Mwibuke aya majambo ariko arabwirwa impunzi.
Ukumbuke maneno haya yanaambiwa mkimbizi,
Muriko murumva impamvu atariko aravyumva?
lakini mnasikiza maneno haya,
Muriko murumva impamvu atariko arabitahura?
unasikia sababu ambayo inasababisha asiyasikie huyu Zerubabeli.
Abandi rwarabananiye bakubaka imyaka 40,
Wengine walishindwa, walijenga miaka 40,
ariko we Imana iriko iramubwira ngo nkeneye ko ari wowe urwubaka,
lakini Mungu aliweza kushuka kwa Zerubabeli akamwambia, nataka wewe ukaweza kujenga,
kandi wubake urusha ubwiza ubw'abandi bubatse.
na tena ujenge church ambayo zinazidi uzuri katika ile ya kwanza.
Reka mbwire umuntu uri hano, hari ibintu ugira ukore biruta ibyo abami bakoze,
Nataka niambie mtu hapa, kuna vitu utatenda kuliko vya wale waliotangulia.
hari ibintu ugira ukore umuryango wawe utakoze,
Kuna vitu utatenda jamii yako haikutenda.
hari ibintu ugira ukore mama wawe na se batigeze bashobora, hari ibintu ugira ukore imiryango y'iwanyu itashoboye.
Kuna vitu utatenda baba yako alitaka kutenda na mama yako. Kuna vitu ambavyo vilishindikana wazazi wako utatenda.
Byakira uvuga ngo amen.
Kwa sema amina.
Wabibona
Umeona
Salomo ibi bintu wabi Zerubabeli ibi bintu wabyumviye?
Zerubabeli haya mambo yasikia?
Aravuga ngo ntabyo numva.
Aliweza kusema haya siyasikia.
Si uko atabisu atabyumva,
Sio kwamba hakuwa amesikia.
zari indoto. Umva ijambo Imana yambwiye.
Sikia neno Mungu ameniambia.
Imana iramubwira ngo
Mungu aliweza kumwambia hivi,
si kubw'amaboko.
si kwa mikono, si kwa nguvu.
Ibintu Imana igira ikore,
Mungu yale mambo anataka kuyatenda, hakuna mkono wako.
nta kuboko kwawe kurimo. Wari uzi ko Imana ikubwira ngo ndaguha amahera,
Unajua Mungu Yanga nitataka nikupatie pesa.
Iyo yazanye, wari uzi ko ushobora kujya kuri konti ugasanga hari amafaranga, ukibaza uwayasize ukamubura?
Wakati ameleta. Unajua unaweza enda kwenye akaunti yako upate pesa ushindwe hii pesa ni nani aliwacha hapa.
Wajya kuri M-Pesa yawe ugasanga harimo amahera, ukiyumvira umuntu wasize hano
Ukienda kwa M-Pesa yako unapata kuna pesa, unashindwa ni nani aliweza kuniwekea na unakosa.
ukamubura.
Manosa kopa. Ndio.
Sawa. Mpwemu Yera
Roho Mtakatifu
erekeze
umwache.
ubyumvishe ko Yesu yaravuze ngo uwo naza,
Biblia inasema Yesu alisema kwamba yule ambaye aliweza kumkujia huyo yule basi mjui.
uwo naza azobabwira n'ibyo ntababwiye.
Oh, yeah.
Reka rero mwemera akora akazi kiwe mu mutima.
Rudia hapo, nimesahau, nimepita.
Yesu yaravuze
Yesu alisema hivi,
mu Mpwemu Yera naza
Roho Mtakatifu atakapokuja
azokora n'ibyo jye ntakoze,
atatenda kila ambacho hata mimi Yesu sikutenda,
kandi uwo ni we azobumvisha.
na huyo ndiye atakayewasababisha msikie.
Bivuze ngo nimumvishe Imana, Mpwemu Yera naza bibumvishe kugira mutahure
Yaani ninamwomba Roho Mtakatifu awasikilize haya maneno kabisa.
ibyo Imana igira ikore.
Yale Mungu anataka kutenda,
Amashuri yawe si yo azotuma bikunda,
masomo yako hayatakupokesha.
izuba ubwiza ufise sibwo buzotuma,
Urembo ulionao hautamsababisha upokee.
taille yawe si yo izotuma bikunda,
Yaani figa yako haitakuwezesha matendo ya Mungu.
akazi ukora siko kagiye gutuma bikunda, ahubwo Mpwemu w'Imana, Mpwemu w'Imana.
Kazi yako haitakuqualify bali Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu.
Haguruka ndagusengera.
Simama tuombe. Nilikuwa napanguza picha hapo, ndio nilikuwa.
Aida ndamubwira nti sasira umugabo.
Aida niliweza kumwambia basi tandikia mzee.
Aida aratwenga,
Aida alicheka.
arambwira ati ibyo urimo nabyo uzi.
Kamwambia kwamba yale ambayo unayafanya uyajui.
Ni umugabo wa kabiri ageze,
Kwani mume wa pili amekuja,
ndihagararaho mu mpera,
yeye aliweza kusimama katika roho
ndamubwira nti ndagutegetse,
na kuweza kumwambia kwamba nimekuamuru,
kandi nutabikora
na tena usipotenda
iri joro uhure n'ibyago.
usiku wa leo upatane na taabu.
Yumvise ko ntanguye kwatura,
Wakati aliposikia ameanza kutoa maneno,
arabyemera,
aliweza kukubali.
arambwira ngo reka nsase, ngo ariko ejo nzobikwereka.
Akamwambia kwamba wacha nitandike, lakini kesho nitakuonyesha.
Reka nsase ejo nzokubwira. Muri ni kukumbwira ati,
Wacha nitandike, kesho nitakuonyesha.
ni nko kumbwira ati reka nsase ariko ejo isoni zizogukora.
Ni kama na kwamba kumwambia wacha tu nitandike, lakini kesho utaaibika wewe mwenyewe mchungaji.
Ndamubwira nti sasa
Aliweza kumwambia tandika, na tena utandikie mzee.
kandi usasire umugabo, ntusase nk'uko wajya gusasa,
Usitandike venye unatandikaka.
sasira umugabo.
Usitandikia mzee.
Kandi ndamubwira nti naza
Na akamwambia akikuja.
bya bintu byanyu byo kwibarisha ngo wahora he, urumva ngo wari uri he, ndakwiye hanije.
Haleluya. Endelea.
Kinaisha. Kuya, kuya, nataka tuombe baba.
Okay.
Kuya. Anakudanganya, utakamatia wapi? Au kwanza. Kuya hapa. Kamatia. Hiyo anataka kudanganya. Amen.
Amen.
Ndamubwira nti sasa nk'uko usasira umuntu.
Naweza kumwambia tandika kama vile unavyotandikia mzee.
Ndio hivyo sasa. Amen.
Amen.
Arambwira ngo sawa reka ndabikora.
Basi aliweza kumwambia basi ni sawa, acha nitende.
Aragenda arasasa.
Alikuweza kumwambia nenda tandika.
Ndamwihaniza.
Na aliweza kumkanya.
Ndamubwira ukajya kumubaza aho
Alimwambia akikuja, akikuja,
ibi usimuulize fasi
usimuulize ametoka wapi.
ibintu byo kwibyimbisha
Vitu vya kujifurisha furisha.
Ndakwiyama.
Nimekukanya.
Ko nari numvise imvura ikubye,
Nilikuwa nasikia ni kama mvua imekatika.
n'ubu ikubye,
Oh, mvua imeanza kunyesha.
n'ubu ndumva igicu hano,
Hata hapa nasikia
maze iminsi numva igicu.
nimekuwa nikisikia hapa.
Nahoze nsenga Imana ngo Imana ibampere kwizera uyu munsi dukora akazi.
Nilikuwa naomba Mungu apatie kuamini Fanye kazi.
Nahoze mbwira Imana ngo Mana bampere kwizera dukora.
Nilikuwa naomba Mungu, Mungu apatie kuamini tufanye kazi.
Hari umuntu uri muri iri koraniro yoba yarigeze abona Imana ikora ngo avuge ngo amen?
Kuna mtu kwenye mkutano huu ama amewahi ona Mungu akifanya kazi aseme amina?
Ndashaka kubasengera,
Nataka niombee,
ariko nawe wisengere.
lakini hata wewe jiombee.
Uyu ni umunsi wa gatatu.
Hii ni siku ya tatu.
Umunsi niwo munsi Abayuda bibiwe,
Hii ndio siku Wayuda waliibiwa, siku ya tatu,
niwo munsi Yesu yazukiye.
na ndio siku Yesu aliweza kufufuka.
Sinitaye ibyo urimo,
Sijali yale ambayo unayoyafanya,
sinitaye ikintu na kimwe.
sijali kwa lolote lile.
Baba, utanipa sadaka.
Baba, nitakupa na wewe.
Nilisikia na
Na utanipa.
nanyigishije gusaba sadaka tu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Umenifundisha kuomba sadaka kabisa. Nikifika kwetu wataniona tu. Yeye jana niliombea mtu akanipa sadaka.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Amen. Mungu akubariki. Mungu akubariki baba.
Ndio hiyo baba.
Barikiwa sana. Jana niliombea mtu akanipa sadaka.
Ndio hiyo kitu.
Kutelefoni akasema sasa alikuwa wapi pale?
Hoteli za Zimbabwe.
Zimbabwe. Kutelefoni akanitumia. Sasa tajibakilia huku tu. Amen. Tajibakilia huku kabisa.
Yaani atabaki huku, atajibakia, atabaki huku.
Hapa mnapata. Haleluya. Kwenda wapani sadaka kwetu. Si unajua kama niliwafundisha.
Lakini niliwafunza. Umebeba fungu la 10. Hao watu wako waje kutoa sadaka. Mimi ndio niliwafunza. Kama hakuna kiatu naacha utaki. Wa Kenya kwa sadaka tuko hivi.
Tuduza amaboko.
Inua mikono yako.
Ndiko ndakubwira, ndiko ndakubarira,
Ndio ninakueleza hivi.
sinitaye.
Sijali.
Ndagira ngo urenze amaso ibyo wabwiye,
Nataka uende ng'ambo ya maneno unaweza kuambiwa.
basi
Uangalie zaidi ya maneno unaweza kuambiwa.
urenge n'ibi ndiko ndakubara.
Yaani uende hata zaidi ya haya ambayo nakueleza.
Wibuke ko mu ijuru hari
Ukumbuke mbinguni kuna Mungu ambaye amekufikisha pale umefika siku ya leo.
ikugejeje akugeze uyu. Wibuke ko hari ikintu rimwe yoba yarigeze igikorera,
Ukumbuke kuna kitu hata kimoja amewahi kutendea.
kandi icyo gihe byari bikomeye,
Na hiyo wakati ilikuwa ni ngumu sana.
ibyizigiro byari byaraheze,
Na hata imani ilikuwa imepotea.
icyo wabona usigaje wabona ari urupfu,
Na kile ulikuwa unaona umebakisha ni kifo.
ariko Imana iragutabara.
Lakini Mungu aliweza kukushukia.
Numvise umwami
Nimesikia mfalme
ambwira ko uyu munsi
akiniambia hivi leo
twagiye atabara abantu biwe.
kwamba kusaidia watu mara moja.
Numvise ko hari ubwiza bwa mbere,
Nimesikia kuna wema wa kwanza,
hari ubwiza bwatakaye,
kuna wema ambao uliweza kupotea,
ariko Imana iri kwirabwira ngo hari ubwiza bwa kabiri,
lakini Mungu anasema kuna wema mwingine, kuna heshima ya pili, kuna upendo wa pili umerudi, kuna nguvu zingine zimeshuka, kuna wema mwingine ambao umerudi.
hari icyubahiro cya kabiri, hari urukundo rugarutse, hari izindi nkomezi za kabiri, hari ubundi bwiza bugarutse. Ubinyemereye wavuga ngo amen.
Ukikubalia sema amina.
Kandi uvuye muri ayo makoraniro
Tena na ukitoka katika hiyo hali,
nifuza kubona ikimenyetso cy'ibyo Imana.
inasemekana umeona ufalme, umeona sainsi za Mungu.
Naratashe ndaryama,
Kwenda nikalala,
ndindira ko Aida ampamagara,
nikangojea ila nipigie, nikaona nipigie.
mbona ntampamagara, ariko nkavuga nti nk'ubu yoba,
Na sasa nilikuwa najiuliza, na saa hii akinipigia,
nkavuga nti nk'ubu uyu mugabo atoza akamaro.
oh. Anajiuliza, na sasa saa hizi huyu mzee asipokuja.
Bene data, hari igihe duhanura ibintu
Kuna wakati watu tunatabiri vitu
ukavuga ati nk'ibi bintu mpanuye nari umusazi,
na unaanza kusema hii vitu nimetabiri, nilikuwa mwenda wazimu ama
Abahanuzi baca babyumva ibintu bijya bibaye,
Ya wale manabii wanasikiaga hii maneno yanafanyika.
kavuga ati nk'ibi bintu mpanuye bitabaye ntococa.
Hii na wanasema hii vitu nimetabiri isipofanyika nitaenda wapi?
Cyane niyo mpamvu ingabire y'ubuhanuzi ndayitinya.
Ndio maana huwa anaogopa kutabiri.
Nkunda kwigisha kuruta guhanura.
Anapenda kufunza kuliko kutabiri.
Abantu nk'ubu navuga ni nk'ubu bitabo.
Na alikuwa anasema saa hii isipotendeka, na nimetabiri kwa mfano.
Umugore warayashashe igitanda yiteguye umugabo.
Yaani ule mama ametandika kitanda akingojea mzee.
Nk'ubu uyu mugabo atoye.
Na huyu mzee akikosa kuja,
Naraye ndasinzira.
hakulala.
Mvuga nti Mana tabara umugaragu wawe.
Akisema Mungu saidia huyu mzee akuje.
Bibaye naranakoze ibyaha, wibuke ko noba narigeze ngukorera.
Hata kama kuna pahali nilitenda dhambi, kumbuka na unisamehe na ulete ule mzee.
Nkayibwira nti kubw'umutima wawe w'imbabazi ufite.
Kwa sababu, na akamwambia kwa sababu ya huruma zilizomo katika roho yako.
Mbaye nanabihanuriye mu marangamutima.
Kama niliweza kutabiri katika emotion,
Basi ntabarira rimwe ubikore, ubikore.
basi nisaidie, unitendee, unitendee, unitendee.
Kumbe sinari navangiwe, Imana yari yavuze.
Kwa sababu sikuwa nimechanganyikiwa. Maana Mungu alikuwa ameniacha.
N'ubu ndumva nishigikiye, ndumva mfise ubushizi bw'Imana,
Hata leo nasikia nimesimama. Nasikia niko na upako.
ndumva nsizwe.
Ninasikia nimepakwa.
Ibyo Imana yambwiye ndabivuga.
Kile ambacho Mungu amesema nitanena.
Ibyo igiye gukora nta kuboko kwawe kubirimo.
Yale ambayo atatenda kuna mkono wako.
Ibyo igiye gukora nta kuboko kwawe kubirimo.
Yale ambayo anatenda kuna mkono wako.
Ugiye kubona imbaraga ziguhagurutsa aho hantu wari uri.
Unaenda kuona nguvu zitakutoa mahali ulipo.
Ugiye kubona ubushobozi bw'Imana bugutabara.
Utaona uwezo wa Mungu mahali hapo.
Ugiye gusohokana umunezero.
Utatoka na furaha.
Ugiye gusohokana umunezero.
Utatoka na furaha.
Vuga ngo ndabyizeye.
Sema ninaamini, sema
Vuga ngo ndabyizeye.
naamini. Glory to God. Sema naamini.
Kumbe uko nariko ndoza ifoto,
Kumbe wakati nilikuwa naosha picha,
umugabo yari ari mu ndege ava i Dubai.
huyu mzee alikuwa kwenye ndege akitoka Dubai.
Uko aza, jewe ndoza ifoto,
Vile anavyokuja, yeye anaosha picha.
kumbe mu ndege hamanutse umugabo utajya unanirwa
Kumbe kwa ndege kumeshuka mwanaume ambaye hatingiziki,
yitwa Yesu.
ambaye anaitwa Yesu.
Ahagarara kuri wa mugabo,
Alisimama kwa ule mwanaume, alichukua mkuki
afata inkota, aramubaza ati
na kumweleza hivi, madamu wako, bibi yako kwa wapi?
madame wawe ari he? Inkota, mwibuke ko iyo mu ijuru yakumurika.
Panga.
Upanga wa mbinguni unawaka moto.
Upanga wa mbinguni umeshuka, unawaka moto.
Hari umuntu wizeye ko Imana hari ibintu igira imunigi.
Kuna vitu, ngojea, kuna mtu anaamini ya kwamba kuna vitu Mungu anaweza kufanya.
Haleluya. Arabyumvise, arabyumvise. Haleluya. Yesu ashimwe.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Hari umuntu wizeye.
Sikia, kuna mtu anaamini kwamba kuna vitu Mungu anaweza akamnyongea usiku wa leo. Vitu vinaweza nyongwa. Vitu vinaweza nyongwa.
Reka mbabwire mwa bakristo, hari ibintu wewe wategetse biranga.
Wacheni wale wa Kristo. Kuna vitu ambavyo uliweza kuamrisha vikashindikana.
Amen. Haleluya.
Amen.
Barikiwa. Icyo mwarasaga. Muganga. Haleluya.
Mimi nitakuacha jua niletee. Nitakuacha.
Nizere ko muriko muritegura.
Lakini mnajiandaa.
Wagize mu mufuko. Amen. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kumbe marayika barikiwa mani umugisha afashe inkota
Kumbe malaika akubariki ameshika upanga,
ahagarara imbere ya hejuru ya wa mugabo yicaye mu ndege,
amesimama juu ya yule mwanaume akiwa ametoka kwa ndege
aramubaza ngo umugore wawe.
na kumuuliza, mke wako yuko wapi?
Reka mbakubwire ko hari abantu badutaye.
Nikwambie kuna watu walikuacha.
Imana igira itegeke.
Mungu anataka kuamrisha.
Imana igira itegeke.
Mungu anataka kuamrisha.
Hari abantu
Ati sijui yuko wapi.
Ari he?
Yuko wapi?
Mu ndege ati sika sika,
Sitoki hapa.
sijui yuko wapi.
Sijui namna hiyo ako wapi.
Oh. Ndio hiyo, haleluya.
Amen.
Kumbe
Kumbe
indege yuruka i Kanombe,
yani ndege iliweza kushuka.
umugabo utangura guhamagara inshuti.
Mwanaume alianza kupiga simu kuanzia usiku.
Mwumve ukuntu, mwumve uko, mwumve Imana.
Yaani msikie Mungu, msikie Mungu, msikie Mungu.
Umugabo atangira guhamagara
Mwanaume alianza kupiga simu.
abaza ati mbega mwomenyera aho wa mugore wanjye asigaye?
Na anaanza kuuliza, mnaweza jua bibi yangu yuko wapi?
Bamwe bati
Wengine wanasema hivi,
hamwe bamusiga yarahavuye,
pahali ulimwacha alitoka, hatujui alienda wapi.
ntituzi aha. Iryo joro ryose arara aharondera,
Alitembea usiku wote akitafuta.
mu masaa sita arahatora.
Saa 6 ya usiku aliweza kupata ni wapi.
Z'ijoro,
Saa 6 za usiku.
saa 6 z'ijoro ni ho yahatoye.
Saa 6 za usiku ndiye aliweza kupapata.
Hari abantu Imana igiye ku ruzitiro,
Kuna watu Mungu ambaye anaenda kushikia.
hari abantu Imana igiye uruzitiro muri iri joro,
Kuna watu Mungu anaenda kuwafungia.
hari abantu bagutaye Imana igira uruzitiro.
Yaani kuna watu walikuacha, Mungu anataka
Abansi bamaze igihe bakurwanya Imana igira ibarwanya.
wale maadui wamekupiga siku mingi, Mungu anataka kuwapiga.
Abantu bakuroze baraza kugira amahoro ari uko bakurekuye.
Watu waliokuroga watapata amani baada ya kukuachilia.
Umuntu wese wagize uruhare rwo kukurwanya,
Yeyote ambaye alichukua nafasi ya kupiga, Mungu anataka kumupiga.
Imana nawe igira imurwanya. Gira gutya ngo Imana iramurwanya.
Sema Mungu atampiga.
Gira gutya, gira gutya niba wizeye.
Sema Mungu atampiga. Sema Mungu atampiga.
Tera haleluya.
Haleluya.
Hey! Muri iryo joro umugore umugabo arashika,
Katika usiku mzee alifika, alibisha.
aradodora, akana kagiye kureba
Wakati katoto kalienda kuangalia, kalipata baba amepiga magoti.
asanga ni papa apfukamye imbere y'umugabo. Aravuga ngo nta kindi,
Aliweza kusema hakuna kitu kingine.
aida niba ari bunkubite umupanga,
Aida sasa hata kama Aida atanipiga panga, hata kama atanipiga yani ile fimbo ya mafuta,
niba ari bunkubite ubuhiri, ariko reka aze kunyugurura mfukama.
lakini alikinifungulia apate nimepiga magoti.
Imana yategetse,
Mungu akiwa ameamrisha,
Imana yategetse,
Mungu akiwa ameamrisha, na Mungu akitoa command,
Imana yategetse. Imana ihagurutse umuntu muri Amerika
Mungu anasimamisha mtu kutoka Amerika na anamleta
ikamuzana akaza kuri map,
na anakuja kwa map akiwa anatafuta mtu, anamhitaji huyo mtu.
ariko ararondeza umuntu Imana ikeneye. Bene data,
Yule mtu ambaye anakuja na map, anatafuta address zako.
icyo gituma umutima wanjye utazatinya na gato, utazarekura ubugingo bwanjye ngo buzimire burundu.
Inasababisha sita. Oh yes.
Ibyo yakoze ni byo biduha ibyizigiro
Byuzuye.
yuko n'ibisigaye byose azabikora. Bene data,
Wenzangu,
iyi Mana muhagaze imbere
huyu Mungu ambaye umesimama mbele yake
ni Imana.
ni Mungu. Ni Mungu.
Hari akaririmbo kavuga ngo uyu Yesu mwambie akisema ndio
Hakuna wa kumpinga,
akikubariki,
hakuna wa kunyang'anya. Kwa wakati atimiza, ndivyo ulivyo huyu Yesu. Si
nuko sisanamu.
hadi hadanganyi ahadi zake.
Murakoze, tuzaguke dusenge. Ko muri ko muricara, tuzaguke dusenge.
Amen. Muinuke tuombe.
Namaze gukora,
Kwa ndugu yako.
Mnikubalie musimame tuombe. Isi wakati
Oh,
umugore yugururiye umugabo barinjira.
Aida aliweza kufungulia mzee wake wakaingia.
Umugabo ajya mu cyumba cy'abana ngo ajyameyo.
Mtoto, yani mwanaume aliweza kutoka akaingia room ya watoto ndiye alale.
Imana, umugore aramubwira ati: "Mugabo mwiza,
Bibi yake alimwambia hapana, mume wangu, umeletwa na Yesu,
uzanywe na Yesu, kandi ntabwo wojyama mu cyumba cyawe, ndacyagukunda."
hawezi lala kwenye room ya watoto, bado nakupenda.
Byari byarakozwe n'abantu.
Walikuwa wametenda, wachawi walikuwa wameguza ndani ya waliweza kwenda wakalala kitu kama saa 10.
Baragenda barajya nka saa 10. Ahita arampamagara,
Aida alimpigia simu.
ndebye telefone
Kwa wakati nilipoangalia simu,
ndavuga nti ndayitabye,
aliweza kusema hii nikiitika,
agira ambwire ko wa mugabo ataje.
anataka kuniambia mzee hakurudi.
Ndavuga iyi ndayitabe,
Alisema hii nikiitika,
zirankoze,
aibu zimenipata.
ndayireka iracika.
Aliweza kuiacha ikakatika.
Arongera arampamagara, mbona niwe
Alipiga tena, nikaona ni yeye.
havangirwa umuhanuzi, reka ndayi
Nikasema anayechanganyikiwa ni nabii, wacha niitike.
nditaba.
Aliitika.
Aida ko mpamagaye amasaha?
Nikamuuliza, sasa mimi nilimtangulia nikasema, mbona umenipigia masaa?
Arambwira ati yaje.
Akaniambia amekuja.
Ni
Na akasema
yaje.
ati amekuja.
Ninde?
Ni nani?
Ati yaje arimo.
Amekuja, yuko ndani.
Ati kandi
Na tena
ati ndiko ndavugira muri dushe kugira atamenye ko
na
ati tuzovugana ejo mu masengesho.
ninaongea ndani ya bafu, wacha tuongee, tutaongea kesho katika maombi.
Mbwira uwo muntu mwicaranye ngo uraza kubisanga.
Mwambie mwenzako utakuja kupata hayo.
Mubwire ngo uraza gusanga ariho biri.
Utapata ni hapo ipo.
Mubwire ngo uraza gusanga ariho biri.
Mwambie utapata ni hapo ipo.
Mubwire ngo ugira ubisange hajya.
Sema utapata hapo hapo.
Mubwire ngo aho wari uriye niho ubiboneye.
Sema hapo ni utapata.
Mubwire ngo aho wari uriye niho ubiboneye.
Mahali ulikosea ndio utapata.
Tera haleluya.
Piga haleluya.
Vuga kandi haleluya.
Piga haleluya.
Imana yantabaye igatabara uyu mubyeyi.
Yesu aliyenisaidia akasaidia huyu mama, akusaidia hata wewe.
Imana yantabaye igatabara uyu mumama, nawe igutabare muri
Mungu aliyenisaidia akasaidia huyu mama, akusaidia hata wewe.
Abizeye tuvuge ngo amen.
Wanaoamini pigeni haleluya.
Tuze ibiganza, pandisha mikono juu, pandisha mikono juu, funga macho yako tuombe.
Mikono yako, inua mikono yako hivi. Nyanyua mikono. Yes.
Niliyoitwa laana
Nimefanyika
nika baraka, nilionekana sifai,
umeniheshimisha,
umenipa sababu ya kujidai na
kukutukuza
Baba.
Baba.
Sinzi amazina wiswe,
Sijui majina uliitwa,
sinzi uyu munsi aho ugeze,
sijui mahali umefika leo, lakini nasikia Mungu anasema ya kwamba nitabiria maisha yako kwamba umetoka pale ulikuwa umepandwa, kuna mabadiliko yanashuka,
ndiko ndumva Imana ivuga ngo mpanurire ubuzima bwawe ko buvuye aho bwari buri. Hari impinduka zije ku buzima, hari ibintu byari byaranze,
kuna vitu vilikuwa vimekatana, lakini Yesu anaweza.
ariko Uwiteka ashoboye. Ndumva uyu munsi ntashaka kugukoraho,
Nasikia Yesu anasema leo,
ndumva uyu munsi ntashaka kugukoraho,
nasikia siku ya leo sitaki kukugusa,
ariko duza amaboko ukinge ku maso,
lakini ingeinua mikono yako ufunge macho, useme neno moja tu.
uvuge ijambo rimwe gusa, umubwire ngo ndabyemeye ko ushoboye,
Sema ninasema, sema ninakubali unaweza.
ubwire Data ngo ndabyizeye ko ushoboye,
Sema nakubali unaweza Yesu.
mubwire ngo ibyananiye menye noneho ko ari wowe ubishoboye.
Sema nimekubali leo ya kwamba yaliyonishinda unayaweza.
Peto salamanala lotostaya manolema.
Koto pala mahata.
Ugurura akanwa kawe utange gusenga,
Anza kufungua kinywa chako, anza kuomba.
ugurura akanwa kawe usenge.
Fungua kinywa
Omba Mungu ashindi. Mungu ni muweza yote. Ninaona milango inafunguka. Ninaona mbingu zinafunguka. Omba jioni, omba hii jioni, omba Mungu, usinyamaze. Sema, katala hicho, katala ugonjwa, katala umaskini. In the name of Jesus. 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 Ninaona moto wa mbinguni unashuka, unashuka. Ayayayayayaya. Bwana anatenda kazi, Bwana anatenda kazi, Bwana anatenda kazi. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Naona nguvu za Bwana, naona nguvu za Bwana, umwachilie. Ninaona nguvu za Bwana. Ya. Mtoke nyuma yake. In the name of Jesus. Nguvu za Bwana zinashuka. Pokea kibali in the name of Jesus. Bwana wa mbinguni, tenda kazi in the name of Jesus. Bwana, tenda kazi. Fungua msichana, fungua, fungua Bwana, fungua katika jina la Yesu. Ninapiga, atoke, ninapiga jina la Yesu in the name of Jesus. Hii pepo, fungua, fungua huyu, fungua huyu in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Mwachilie. Hey, moto. Fire in the name of Jesus. Fire. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Shandolema. Hey, in the name of Jesus. Moto wa mbinguni, shuka Baba, shuka, fungua, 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 fungua maisha yake, fungua maisha yake. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Yesu, Yesu, pigania, pigania, mpiganie, naomba mpiganie Bwana, ninaomba mpiganie. Ayayayayaya, ninaomba msaada kutoka mbinguni. Yesu, asante, asante, asante Bwana, asante Jehova, asante kabisa. Hey, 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 fire, fire in the name of Jesus, in the name of Jesus. Pigania mama, pigania mama, mpiganie mama, fungua, fungua hizi njia, ninaona funga edemo. Hey, in the name of Jesus, mfungue, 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 fungua mama, fungua mama, fungua mikono yake in the name of Jesus, in the name of Jesus. Yesu, unaweza yote. Asante Baba, haleluya, haleluya. Pigania mama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba fire, ninaomba fire, ninaomba fire in the name of Jesus. Fungua, fungua, fungua. Haya, ya, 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 ya. Fungua, fungua Baba, fungua. Ninarudisha nyota yake katika jina la Yesu. Mipango ya Satani ninaharibu, ninaharibu katika jina la Yesu. Ninaharibu mpango ya Satani in the name of Jesus. In the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fungua, fungua mikono yake. Baraka zingie, baraka zingie, baraka zingie, baraka zingie, zingie katika jina la Yesu. Ninakimbiza pepo ya ugonjwa in the name of Jesus. Keep forward down. Ondoka, ondoka, ondoka in the name of Jesus. Pigana, piga Bwana, piga vita. Hey, hey, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba, omba na wewe, omba, omba. Ninaona moto wa Bwana unashuka mahali hapa. Hey, hey, fire, fire, fire in the name of Jesus. Fire, fire in the name of Jesus. Fire. Moto wa mbinguni, moto wa mbinguni, moto wa mbinguni, moto. Fire, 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 fire in the name of Jesus. Fire. Fungua, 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 fungua maisha yake in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Yesu, Yesu, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Achilia, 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 fungua, mwache, achia maisha yake in the name of Jesus. Moto, moto, fire, fire in the name of Jesus, fire in the name of Jesus, fire in the name of Bwana, asante Bwana, asante kwako. Pandisha mikono tuombe, pandisha mikono tuombe, pandisha mikono tuombe, pandisha mikono tuombe, pandisha sana, pandisha sana mikono. Haleluya, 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 haleluya. Ninakimbiza, nirukana impemu zose, nirukana impemu zose zateye ubuzima bwawe.
Nakimbiza roho mbaya zote, kila maroho yote nayakimbiza, basi nataka maisha yako, nainua, nafasua, naharibu kwa jina la Yesu.
Ndasambura, ndasambura izina rya Yesu. Umuriro w'Imana, umuriro w'Imana, umanuke, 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 umuriro w'Imana.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu, ushuke, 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 moto wa Mungu, fire, fire in the name of Jesus.
Fire, fire in the name of Jesus. Fungua maisha ya mtoto katika jina la Yesu.
Fungua watoto yako, fungua maisha.
Fungua, fungua, fungua maisha yake in the name of Jesus, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu ninaomba nguvu, ninaomba nguvu zako. Haleluya, haleluya. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Mubohore, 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 mubohore. Izina rya Yesu. Ibyiwe byose abyakire, ibyiwe byose abyakire, ibyiwe byose abyakire. Mu izina rya Yesu. Wewe waboshe umugisha we, bohora, rekura, rekura, rekura. Izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu. Yesu, Yesu, acha kibali yake irudie Bwana, apokee kibali kutoka mbinguni. Asante Bwana, asante Jehova, asante Jehova, unaweza yote, hakuna linaloshindikana kwako, hakuna linaloshindikana kwako. Piganie Bwana, piganie Bwana, fungua maisha yake, fungua maisha yake katika jina la Yesu, apate ukombozi. Haleluya, apate ukombozi jioni hii Baba, apate ukombozi katika jina la Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu. Imbaraga zose zaboshe ubuzima bwe, imyuka yo mu kiryango igendagenda ku buzima bwe, mu izina rya Yesu, ikiganza cyawe kibe kuri we, ineza y'Imana ibe kuri uyu mukobwa, mu izina rya Yesu, umugisha wawe ube kuri we, murwanira intambara mu izina rya Yesu. Ntabwo ari igikoresho cya Satani, uyu ni igikoresho cy'Imana, niyinjire mu bye, niyinjire mu mugisha. Mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, ndananiza iyi mpemu, ndananiza iyi mpemu yo kumusubiza inyuma. Rekura ubuzima bwe, rekura, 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 rekura mu izina rya Yesu. Vamo, sohoka, rekura ubuzima bwe, rekura ubuzima bwe, rekura ubuzima bwe, rekura ubuzima bwe, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, katika jina la Yesu. Ubuzima bwe bwuguruke, ubuzima bwe bufunguke, ubuzima bwe nibubohoke, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. In the name of Jesus, moto katika jina la Yesu,
Unisikie
mu izina rya Yesu. Sohora ikintu cyawe cyose, sohora ikintu cyawe cyose, sohora ikintu cyawe cyose, sohora ikintu cyawe cyose. Yakira ubuzima bwawe buhindutse uhereye umunsi. Impindukize ku buzima bwe, impindukize ku buzima bwe, impindukize ku buzima bwe, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ubushobozi bw'Imana, ububasha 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 bw'Imana bube ku buzima bwe. Urakoze kubyumvise mu izina rya Yesu. Ejo baravuze ko
Jana niliweza kusema hivi
turi busengera amafaranga,
ya kwamba tuombea pesa.
nabwira ko turi busabe Imana ikaduha amafaranga.
Nataka tumwombe Mungu atubariki hela,
Umuntu wese yicaye abyaguruke kandi
na kila mtu ambaye ameketi asimame, ainue mikono yake.
aduze ibiganza bye. Twabonye ko atari kubw'imbaraga zacu,
Tumeona sio kwa nguvu zetu.
ntabwo amafaranga abona abakora gusa.
Pesa haionekani kwa wanaofanya kazi tu.
Mbibutse ko Eliya yari ibyo kurya atabitetse,
Niwakumbushe kwamba Elijah aliweza kula chakula kupika.
inyama zazanywe n'igikona,
Nyama iliweza kuletwa na kunguru,
umutsima uzanwa n'igikona.
na ugali uliweza kuletwa na
Bimeze gutyo.
Ndio hiyo iko hivi.
Imana ntibura inzira.
Mungu hawezi kosa njia.
Uwigeze avuga yaravuze ngo ifise inzira ziruta intoboro zigizwe na supanete.
Mhubiri aliweza kuhubiri akasema kwamba na njia za Mungu zimepita za neti.
Ibyo utabona
Yale ambaye hauoni Mungu ako nayo.
Imana irabifise. Nagira mbabwire ko Imana igifise ibikona ituma ku bantu.
Nataka niwaambie kwamba Mungu ako na kile zaidi ya kile ambacho
Ibikona vy'Imana biracyari.
bado kunguru za Bwana zipo.
Mu bihe byaheze Imana yigeze imbwira ngo ndaguha amafaranga y'amanyamahanga.
Wakati uliopita Mungu aliweza kuniambia ati nimekupatia mapesa za kutoka nchi ya mbali.
Umuhanuzi abihanura numva kumenga biragoye.
Wakati nabii alikuwa ananitabiria nilikuwa naona ni kama mchezo tu.
Umuntu yarampamagaye
Mtu mmoja alinipigia akiwa nje na kuniambia
ari hanze arambwira ngo ndakurungikiye 2000 by'amadolari.
ya kwamba ninataka nikuwekee 2000 za dola.
Ibi bintu nimubyumva mushobora kwibaza ngo ni ikintu cyoroshe
Haya mambo nikiwaambia mnaweza ona kwamba ni mambo rahisi,
kugira ngo uzobone umuntu uri Buraya kurungikira 2000.
lakini ili uweze kupata mtu ako Ulaya akuwekee 2000 za dola,
Akenshi hari igihe biba biruta n'umushahara akorera,
wakati mwingine huwa ni zaidi ya mshahara yake hata.
nuko ari Imana ibibategetse.
Ni kwa sababu Mungu anamwamrisha.
Dutse ibyo biganza niba wizeye.
Inua mikono yako ukiwa umeamini.
Nababwiye ko muzana za ama ATM abayafise,
Niliweza kuambia kwamba mlete ATM kwa wale ambao ATM card.
abafise amasheke
Wale ambao wako na
iceke ni
check, ATM, M-Pesa, hata
fise M-Pesa uraduza telefone hose amafaranga araca.
ukiwa na M-Pesa inua simu yako.
Kandi niwumva utizeye
Na kama ukijua kwamba hujaamini,
ntubikore,
ukiwa uamini usiinue.
kuko iyo utizeye ntibikunda.
Kama utaamini, utakuwa umeamini haitafanya.
Kwizera kurarema,
Lakini kuamini huwa kunaumba.
kandi nturebe inzira bizocamo.
Na usiangalie njia zitapitia.
Inzira z'Imana zirenze igihugu.
Njia za Mungu zimepita 1000.
Inzira z'Imana zirenze ibyo wewe wibaza.
Njia za Mungu zimepita zaidi ya kile unafikiria.
Kandi guhera iri joro nkiriko ndasenga, guhera aka kanya mwakire message za M-Pesa,
Tena kuanzia usiku wa leo nikiwa naomba, kuanzia saa hii, pokeeni M-Pesa messages,
mwakire message za banki
pokeeni SMS za bank zikisema mambo mazuri.
zivuga ibyiza, apana za Vodacom gusa,
Wacha za Vodacom kwa Mungu hakuna. Safaricom.
Safaricom, okay, apana za Safaricom na Airtel zimwe bakubwira ngo sorry, apana.
Sio zile zinakwambianga my dear, sorry, insufficient. Yeah.
Pokea message ya franga,
Pokea message ya pesa kwa jina la Yesu.
kandi ntibivuga nk'umukozi w'Imana,
Na usinene tu, nena ukiwa unajitabiria.
ntibivuga nk'umukozi w'Imana, uvyakire.
Usinene kama mtumishi wa Mungu. Pokea.
Nimara kuvyatura
Wakati naponena, pokea kwa jina la Yesu.
uvyakire mu izina rya Yesu. Nimara kuvyatura
Wakati napoamrisha,
uvyakire mu izina rya Yesu.
pokea kwa jina la Yesu.
Nimara kwatura,
Wakati napotangaza
ndahanurira iki kirere,
na tabiria anga hii,
ndahanurira ibirere bine,
na tabiria anga ine,
nivyumve ku mukozi w'Imana avuze,
kisikie sauti ya nabii,
nivyumve ku muhanuzi w'Imana avuze.
kisikie nabii wa Mungu ameamrisha.
Amafaranga yose byari byarafashe,
Pesa yote ambayo imefungwa,
ndasenze ngo biyarekure,
ninaomba iachilie.
abakwibagiwe bakwibuke,
Waliokusahau wakukumbuke,
abari barakuvuyeho bakugaruke,
waliokuondokea wakurejee.
kandi ntibaze gutyo gusa,
Tena wasikuje mikono tupu, bali wakuje wakiwa wamebeba, wakuje wakiwa wamebebana.
baze bikoreye, baze bikoreye. Aba hano mu gihugu, abari hanze y'igihugu, ndahanuye ngo nibakwibuke.
Mahali hapa nchini, walio nje ya nchi, tangaza ikubariki.
Ndumva imbaraga n'ubushobozi, ndumva imbaraga n'ubushobozi.
Mamlaka na uweza, nasikia nguvu na uweza.
Ndahanurira iyi karita yawe,
Natabiria kadi yako,
ndahanurira konte yawe,
natabiria akaunti yako,
ndahanurira M-Pesa yawe n'iyindi iyo ari yo yose
natabiria pesa yako, na chochote kinachoingia pesa.
za Western Union, ndahanuye ngo nizumve,
Western Union, natabiri sikie, sipopokea pesa,
nizakira amafaranga, nizakira
Inua.
Pandisha.
Inua.
Inua mikono.
Inua mikono yako.
Sema Bwana Yesu, ninashukuru kwa msaada wako.
Sema Bwana.
Asante Yesu kwa kunikumbuka. Asante Yesu kwa msaada wako. Pigia makofi Yesu. Barikiwa. Haleluya. Una imani? Message.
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 Ukitoka hapa
Ukitoka hapo.
nahanuye mu izina rya Yesu.
Nimetabiri kwa jina.
Wakira ubutumwa.
Pokea, pokea message.
Wakira ubutumwa.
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 Pokea message.
Mu izina rya Yesu.
Jina la Yesu.
Ambirie yule huyu dada huyu. Huyo. Simama mama nikutabirie. Sikia Mungu anaongea juu ya maisha yako.
Simama kutabiria, nasikia Mungu ananena pamoja nawe.
Cha kwanza, cha Imana irambwiye ngo uri umunyamugisha.
Cha kwanza, Mungu ameniambia wewe ni mwenye baraka, umebarikiwa.
Cha kabiri,
Cha pili,
Imana irambwiye ngo ukunda ibintu byiza nayo igiye kubiguha.
Mungu anasema unapenda kitu mzuri na anaenda kukupatia.
Cha gatatu, nta modoka ufise,
Cha tatu, hauna gari,
Imana iguhaye imodoka.
Mungu anaenda kukubariki gari.
Niba utararondera
Kama una license
license witafuta.
uitafute.
Cya gatatu, mbonye Imana imuha akazi keza.
Cha tatu, ameona Mungu akubariki kazi nzuri.
Ariko ikintu cyantangaje, nabona akora mu bintu by'ama office.
Lakini kitu kilimshangaza, ameona ni mambo ya ofisi.
Imana kandi ni poste nziza.
Tena ni pahali umepostiwa pazuri sana.
Ahantu burya mwitonde, hari ahantu akazi kose ntitwicara ahantu heza.
Na uwaze kwamba na ufikiri na ujue kwamba sio kila kazi unakaa pale pazuri.
Hari igihe wicara muri biro
Kuna wakati unakaa kwenye ofisi.
irimo climatiseur,
Ndio hiyo.
ile inaleta baridi
Oh, ile inaita baridi. Inaita fan. Ndio hiyo.
Dada, Mungu anakubariki
Amen.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hii natabiri itimie
Yote nayotabiri yatimie katika jina la Yesu.
mu izina rya Yesu. Mugisha w'Imana mubeho,
Baraka za Mungu ziwe pamoja naye.
agira umutima wo kugukunda,
Akuwe na moyo ya kupenda.
kuko agira umutima wo kugukunda,
Wakati anapoendelea kuwa na roho ya kupenda, pia naye umpende na umtendee makubwa katika jina la Yesu.
nawe umukunde kandi umukorere byiza mu izina rya Yesu. Amen.
Amen.
Siku ya mafuta.
Kesho ni siku ya anointing. Nipatie bahasha.
Sawa. Mbarikiwe.
Barikiwe. Na Mungu akuinue. Amina. Haleluya. Haleluya. Kwa makofi ya nabii.
Jina rya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Barikiwe.
Haleluya. Haleluya. Asante mama, asante. Amen. Barikiwe milele. Mama yangu. Makeup itatoka. Jamani, Jackie njoo tupige picha na wewe. Kuja mama. Hata kama tumechelewa dakika moja tu jamani.
It is such a blessing.
Kuja katikati.
Hapana, nikiwa sina kitabu hii nimesahau.
Tayari?
Ismail. Wanachekaje? Iko sawa?
Hamjamaliza?
Hiyo